Right. Hapa kuna Mkinya na ambayo imechomoka Old Expressway kuchomoka basi upande wa Nairobi, ikafika hapo upande wa Shamakhokho na kisha kunaweza kuchomoka mzee. Mzee bila shaka pale kijiji, kumbe ni wakati na ambapo anachomoka Nairobi amekuja basi Gishagi, mzee kijiji. Na sasa mzee kijiji ndio nimechelewa. Mzee kijiji ukiona basi ni mtu ambaye ako na wasiwasi kabisa. Kisha yule makanga akakuja kumtolea baisikeli. Kumbe mzee amekuwa tauni na kitu ambacho ameweza kufanikiwa kununua peke yake ni baisikeli. Oh yeah. Mzee kijiji bila shaka pale amechomoka upande wa Kangemi, bila shaka pale na kitu ambacho amefanikiwa kuweza naye kwenda ushago ni kijiji. Mzee lakini makanga alimuuliza mzee, hapa sioni kijiji, utaendaje nyumbani? Wacha kuniuliza, nimechelewa. Mzee akateremka basi kwenye ile mteremko, akaamua kuelekea, na kisha ile basi ikaamua kuelekea moja kwa moja yani upande wa Kakamega. Ah, makousha yote basi ikiwa ni kwenye ruti za introduction mwanzo mwanzo. Mzee ndio huyu bila shaka pale anakanyaga kubwa kubwa, hataki mchezo, akakanyaga kubwa kubwa basi akiwa na ile bashikeli, na unasikia kwamba mzee amechomoka upande basi wa Nairobi, na kitu ambacho mzee amefanikiwa kununua ni bashikeli peke yake. Sasa mzee fasta fasta, na hapa basi kuna shamba la mahindi. Kumbuka ni upande wa Gishagi, ni mwezi bila shaka pale ambapo mahindi ilikuwanga imemea, lakini hapa ruti kando kulikuwanga na mchongo. Mzee akaona basi hapa kuna mchongo, na kisha mzee akaamua kuchomoka fasta fasta. Kuna kijiji ara zenye wizi, kijiji na ambacho kinaitwa bila shaka pale Ratuli Village. Sasa wacha watu waone mzee amekuingilia, na sasa hivi iko karibu kufika saa 1, na kwenye hicho kijiji watu wakaanza kukimbia, wanafunga mlango, alafu kuna kuanga na kamlango kadogo, kisha wanakafungua. Mzee naye fasta fasta, ai, kwani kuna nini? Kila mtu anaingia kwa maska na kila nyumba iko na kamlango kadogo. Unafunga mlango kubwa na kisha unafungua ni kale kamlango kadogo. Mzee akafika hapo basi fasta fasta, kuangalia kwenye saa, akakuja akafungua ni kale kamlango kadogo. Bash. Na hapo kukapita kitu kuna kitu ambacho kimeweza kupita ara zenye wiji. Alright. Kuna kitu ambacho kimeweza kupita ara zenye wiji. Kuna kitu ambacho kimepita ara zenye wizi. Kufika hapa ikaona hiyo basi imefunguliwa kwa mlango kadogo, hapo kumefunguliwa kwa mlango kadogo. Lakini hapa kuna mtu ambaye bila shaka pale akaangalia basi vizuri kabisa, kumefungwa mlango kubwa na kisha kunafunguliwa kale kamlango kadogo. Kuna kitu ambacho kinatambaa kikiangalia na ukiona kila mtu yuko ndani ya maskan. Lakini hapa kuna mtu ambaye amesahau kufungua mlango. Oi, kumbe ni mzee ni kijana kwa jina lake Nyoto. Na Nyoto bila shaka pale mara hii alikuanga na kamanzi. Sasa walikuanga basi na kamanzi yake ara hizi, akasahau kufungua mlango. Basi naambia wewe toka wewe. Wacha niangalie ni saa ngapi. Kuangalia ni saa 1 na dakika 20. Basi akamwambia umechelewa kufungua mlango. Makosa. Imefika saa 1 na dakika ngapi? 15. Amesahau kufungua mlango. Oi, wacha nifungue mlango fasta fasta. Akaamua kwenda kufungua nile mlango. Maskini wa Mungu. Yote ikiwa ni introduction. Kufika hapa akasikia kuna bishwa. Kuna bishwa. Jamaa too late. Kwa sababu lile kitu ambalo linapiga basi mandilao huku upande wa nje iliingia. Kuingia nyoto venye karifanyiwa cheki. Inaonekana basi ni mguu wa jini. Akaanza kuomba msamaha. Woi, nisamehe, nilisahau kufungua. Wewe ndio ulikuwa ulisahau kufungua. Kakuda ndiyo title ya horror cinema, mpenzi mtazamaji. Kakuda ndiyo title ya horror cinema. Sasa ikawa basi ndivyo hivyo, mpenzi mtazamaji, ni baada ya jamaa kuweza kugongwa. Na unasikianga ukishagongwa na ile jini kuna consequences. Kuna bila shaka pale consequences. Sasa jamaa ndio huyu ara zenye wizi, mpenzi mtazamaji, ndio huyu jamaa sasa anahurumisha, anasema wewe mimi. Kumbe jamaa alipatwa na ugonjwa ambao bila shaka pale utaweza kumwangamiza. Na ugonjwa wenyewe bila shaka pale ni jamaa kufura mgongo. Tuchomoke ara zenye wizi tukuja kumpata jamaa wetu. Kumbe jamaa wetu aliamua kukuja kukuingilia. Inasemekana hapa kuna matanga na ambayo itafanyika. Kumbuka ukigongwa na lile jini, inasemekana baada ya ukipenda basi mpenzi mtazamaji, baada ya ukigongwa na ile jini baada ya siku 3 utaanza kuiaga dunia. Sasa ndio huyu basi alikuwa best ya kwake jamaa wetu. Jamaa wetu alimcheka. Najua jinsi ambavyo ulikuwa na kamanzi ukasahau bila shaka pale kuweza kunini kufungua mlango. Jamaa amegeuka kakuwa dudo kuinama. Wewe. Wacha nikwambie nicheke tu pia siku yako itafika. Akamwambia wewe kaa vizuri, watu wameanza kuja kusherehekea, wanataka kukula mchele, wewe shauri yako. Jamaa anamwambia wewe shauri yako. Watu imagine sasa watu ndio hawa wazee wanakula mchele. Imagine, na si mchele ati ni harusi. Huyu jamaa wameanza kumwandalia basi matanga yake. Sasa jamaa ako kwenye matanga yake, ndio huyo hata wameunda picha. Jamaa ako kwenye matanga yake.
Amewekwa pale mbele. Sasa wanangojea jamaa iage dunia. Watu wanaimba muziki. Unaona? Demu yake naye ndio huyo alikuja akamwambia, "Oi, my dear, pole sana. Kwa sababu utaweza kuiaga dunia." Na si chocha, jamaa kariaga dunia.
हर
Jamaa aliweza kuiaga dunia. Maskini wa Mungu.
तलवार या
Sasa mzee ndio huyu anamwambia kijana. Sasa kumbuka ni mzee ambaye ametoka town na kitu ambayo basi amefanikiwa kutoka nayo town ni ile baisikeli.
आदमी को
Anamwambia basi kijana, wacha nikwambie. Mimi kwenye hii maisha nimeishi miaka mingi hiki kijijini.
समझ
Lakini mambo na ambayo nimeona, niliamua nitoroke niende town. Town maisha ilinipeleka. Kitu ambayo nilifanikiwa kununua town ni baisikeli. Kijana unanisikia? Sasa wacha nikufunze kitu. Kuja hapa.
कोई क्या
Nataka nikufunze kufunga mlango. Lakini anamuuliza mimi ni mdogo.
Tuition शुरू
Akamwambia hata kama wewe ni mdogo, one day one time utakuwa mtu muhimu. Ingia hapa. Sasa saa hii ni saa ngapi? Unakuja unaangalia saa. Ukiona ni saa ngapi unafunga ile mlango. Ukishafunga ile mlango unafungua haka kadogo na ambako kanakaa dirisha. Ukishafungua ile dirisha, bila shaka pale mtazamaji utakuwa safe. Utakuwa safe, unafungua kale kamlango kadogo. Na kisha wewe unaenda una doze. Mzee akamwelezea kijana namna hiyo. Ai, olele yaye. Tuchomoke ara zenye hizo, tukuje basi kwenye familia fulani hapa ara zenye hizi.
60
Sasa kumbe hapa kuna mzee na ambaye basi ni mzee. Na hapa bila shaka pale mzee kuna mzee Kamashu.
BA
Mzee Kamashu kuna mtu ambaye anataka kumuoa binti yake ara zenye wizi, lakini sasa mzee Kamashu anasema binti yake amesoma sana.
अल्लाह
Aje kijana, unataka kuoa binti yangu amesoma. Wewe umesoma mpaka klasi ngapi? Jamaa akasema amesoma mpaka form 4. Hadi form 4.
बताओ।
Angalia hii makaratasi. Hii ni mtoto wangu amesoma mpaka university. Akasoma mpaka no school ahead. Unaniambia ati ulifika form 4. Nataka uniundie sentensi kwa kizungu. Sasa jamaa, hii familia yenyewe mazi amesoma. Okay, niundie sentensi kwa kizungu. Sentensi ya kizungu. Niundie sentensi ya kizungu.
Has four legs,
Aya, jamaa kaanza kuunda sentensi ya kizungu, sikia.
four.
Endelea.
पढ़ ले।
Soma kijana yangu, silisoma mpaka form 4. Kumbe kijana hakuwa anasoma, alijifichanga kwa miwa.
It gives us milk. A cow can be a mother, but a mother can never be a cow.
Eh? Yes, anasema Google at Google.
चल
Yes, huyu anajua kusoma. Anasema future. Jamaa anasema future. Unaona? Anasema anajua kizungu lakini kidogo wakasikia nduru. Kumbe jamaa alikuwa amekuja kuoa msichana fulani ardhi nyewizi, na msichana ambaye anafaa olewe aliamua basi kujiua. Sasa ndio huyo, mimi nitajiua nyinyi. Mama yake akakuja akamwambia usijiue, tutakubali uolewe na mtu ambaye unataka.
अब क्या
Nyinyi mmekataa niolewe na mtu ambaye ninataka.
क्यों बेटा वो
Kumbe msichana kidogo ako kule ndani. Sikia mzee, msichana usijiue, tunakupenda sana, utaoa mtu ambaye unataka.
पूरा
Kuanzia siku ya leo hatutakuchagulia mtu. Kumbe mzee amekuwa anamchagulia mtu ati mwenye ataoa. Mama anamwambia fungua mlango, usijiangamize, mimi najua. Kumbe alimwaga rangi. Woi, sasa ona mtoto wako anajua. Woi. Mtoto wangu. Mimi si nimesema uwe mtu ambaye anataka. Okay. Akasema anataka kuoa Sani. Sasa cheki manzi anamwaga rangi. Anapiga nduru na kisha anamwaga rangi. Akimwaga rangi, hao wanafikiria manzi anajiua.
उसी से कर लियो तो।
Kumbe ni manzi kwa jina la kwake basi ukilipenda Hindu. Jina la kwake basi ni Sonakshi Sinha ama ukilipenda Sonakshi Sinha.
Sunny. Sunny.
Akasema anataka kuoa jamaa kwa jina la kwake Sani. Jamaa alisema anataka kumuoa Sani.
लड़का कहाँ लगे?
Sani ni mnani? Mimi namjua wewe, niachilie mimi ni wewe Sani.
Oh.
Oh, Sani. Aya, fungua basi. Ndakukubali wewe Sani. Hatutakuchagulia mtu. Sema ukweli. Eni, utaoa Sani. Si unataka Sani? Sani utamuoa.
अंग्रेजी बोल ले गए
Alright.
बोल ले मैं।
तो फिर इतने नाटक की क्या जरूरत थी बेटा? सबसे पहले
Akamwambia msichana usikuwe na wasiwasi, kama ni Sani unataka, lazima utapata Sani. Sani ndio unataka, lazima utapata Sani. Mama akamwambia fungua basi. Msichana akafungua. Ngoja mama angalie, ni rangi ndio imekuwa inamwaga. Umejua wapi? Shikilia hiyo, acha ufundi. Nijiue namna gani? Mimi nataka niolewe na mtu. Nioe mtu ambaye ninataka. Sasa mmoja akachomoka. Sasa ile familia ikakuja ikaambiwa yenyewe, basi msichana wetu amekukataa. Oi, jamaa unasema ati Google, unasoma Google ati Google.
Unasema ati future kwa kizungu inaitwa future. Ah, wewe hapana. Wewe enda utafute mke mwingine.
कर रहे हैं माँ।
Sisi hapa bila shaka pale msichana wetu amekukataa, amekukataa. Sawa sawa, kama amekataa. Wacha niwaambie, hata nyinyi mtakosa mtu mzuri na mtapata laana kwenye hii familia. Mnatunyima msichana, mnatunyima nini? Wakachomoka na wakaamua kuelekea. Wololo yaye. Lakini mtikando, kuna mlango hapa unabishwa. Kuna mlango ambao uko ala zenye wizi na ambao unabisha. Kuna kitu kule ndani ambalo linabisha. Mazi wetu akaweza kusikia namna hiyo. Ai ai ai. Aha. Alright. Tuchomoke ala zenye wizi. Kumbe sasa mazi wetu alikuja kumtafuta Sanii. Kumtafuta Sanii, akamwambia Sanii, wacha nikwambie my brother Sanii, my mpenzi wangu Sanii.
प्यार।
Babangu anataka kunioza.
भी हो सकता।
Lakini jana nilileta shida. Kulikuwa kumekuja na jamaa fulani hapo ati ilikuwa bila shaka pale aweze kunioa.
देख इंदु, तेरे नाम
Lakini niliweza kukataa.
मैं कोई
Niliweza kukataa kabisa. Nikapiga nduru, nikajifanya najiua. Sanii akamwambia ninakwenda my dear, mimi nakupenda pia kama sukari nguru, nakwambia kweli si siri.
सही कह
Mimi ningekuwa tajiri ningekununulia hata gari. Basi akamwambia wewe hujui kitu ambaye inafaa tufanye tuoane haraka kabla bila shaka pale baba yangu aniweze kwa mtu ambaye anataka, ati anataka mtu ambaye anajua kizungu. Ati kizungu. Useme kizungu. Unajua kizungu wewe? Ai, mimi sijui kizungu. Na sasa nitafanya aje na sijui kizungu?
बात
Manzi akamwambia tufanye hivi, twende tuoane kisiri. Aje bila familia. Ade, uko serious wewe? Sawa, kama hutaki ni sawa. Ah, my dear, my dear, nataka.
पहले तो करवा चौथ।
Tuoane. Yes. Ah, bas. Kesho saa 4 tukutane pale kwenye tempo tuoane. Ah, nilikuwa nimekuletea hapa zawadi. Ni nini? Hii inachukuliwa, hii ni kangumu. Kangumu unakula. Ah, ni tamu pia wewe. Kijana. Sasa wewe je, unajua kizungu? Acha tuone. Wewe lazima uweze kukuwa kiongozi.
वैसे
Sasa zile nyakati za usiku usiku, mpenzi mtazamaji, jamaa baada ya kuongea na wazazi wake Manzi aliletwa ara zenye wizi, na baada ya kuletwa ara zenye wizi, mpenzi mtazamaji, akakuja ara zenye wizi na akaamua basi kufanya namna gani?
हो जा तो मतलब निबंध सारे एक जैसे हो गए
Wakaamua bila shaka pale kukuja kubonga ara zenye wizi. Cheki maneno.
दे तो हो जा तो।
अच्छा, मतलब Kilbis is my mother. Kilbis give us milk, Kilbis has four kid, Kilbis has a tail. Kilbis can be mother but mother can never be. काकुदा
आज मंगलवार ना है क्या?
हो सके उसने भी पी रखी हो।
भूत भी दारू पीवेंगे भैया।
इंदु,
प्यार करे तू मुझसे,
ये भी कोई पूछने की बात है?
हाँ या ना?
हाँ
मरते दम तक करेगो?
हाँ।
धोखा तो ना देगो? तो फिर ठीक है, मैं तुझसे भाग के शादी करने को तैयार। चल
इंदु, ज्यादा जल्दी ना हो रहा ये सब।
जल्दी। वहां माँ साहब ने डेटा ऑपरेटर को मना लिया है, अब ना हुआ तो कभी ना होगा।
Sasa ikakuwa ndivyo hivyo basi, Manzi wetu akakuja kumpata jamaa akamwambia, wewe lazima uweze kunioa.
ब्याह के बाद
Lazima tuoane na tutaoana bila shaka pale bila wazazi kujua.
रे
Jamani waoga. Kumbuka bila shaka kwenye hichi kijiji mpenzi mtazamaji, basi jamani mwoga kabisa. Kwa sababu kuna kitu ambacho kuwa kinaendelea kwenye hichi kijiji cha Ratuli.
निकल जाएगा किशन चंद।
Akamwambia wewe bana, hujui basi huku kunaenda namna gani?
माँ साहब,
Akamwambia aje?
बात तो मानना ही पड़।
Usiniulize aje, lazima tuoane.
Na lazima tuone kesho. Na wazazi wanajua hii.
का तो है।
Nani anajua? Hakuna mtu anajua, lazima unioe. Pia niko serious. Bas, wakati leo na hapa kuna beshte yake basi Jokopai Manguru kwa jina la kwake basi kwa ukiripa na basi Krish. Krish yeye bila shaka pale anakuanga basi Jokopai Manguru beshte ya kwake jamaa wetu kilipenda basi Sanii.
हाँ मानेगो तू।
Maji kamwambia lazima tuoane.
ना इस
Lakini sasa akasema tutaoanaje bila wazazi kujua?
आप कल को ही फिक्स कर।
Okay. Maji kauliza tunaweza wana bila wazazi kujua. Mhubiri akasema ndio. Kwa jina la Yesu Kristo inakubaliwa.
चतुराई
Lakini sasa jamaa analeta shida.
नहीं, कुबड़ हो गए, एक पीछे एक आगे।
Itakuwaje afya?
बता किलबिस।
हाँ भाभी, उसे दरवाजे के साथ साथ दरवाजा खोलने वालों भी चाहिए। इज्जत को वो को है, वो इज्जत को।
तेरे डैडी ना दे सके इज्जत एक दिन, वो खोल देंगे।
Radhe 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 Radhe.
Akakuja kumwambia basi wenyewe kabisa wenyewe. Sasa ikakuwa ndivyo hivyo mpenzi mtazamaji, akaambiwa kwamba basi leo hii lazima basi waweze kupata basi kufanya nini?
आनंद को खबर करनी है, कार्ड छपवानो है।
Lazima bila shaka pale mpenzi mtazamaji wataweza pata basi pale kuweza kuoana. Na sasa wakati za usiku usiku mzee anasema huyo kijana atoshi mboga.
एक तो
Wachana na huyo msichana. Hawezi oa mtu ambaye tutaki. Eh? Anataka kuoana na mtu ambaye hatutaki. Lakini wakati wenyewe manzi alikuja akafungulia basi, akafungua ni ule mlango ambao tuliona unabishwa. Kwa ule mlango mpenzi mtazamaji, kisha manzi wetu akakuja, kukachomoka manzi mwingine na ambaye ni twin sister wa huyu manzi wetu. Unaona? Kulichomoka basi twin sister wa huyu manzi wetu kwa jina kwake Hindu. Yule manzi tutamtambua na jina kwake basi Gomita ama Gomiti. Manzi kwa jina kwake Gomiti. Akakuja akampatia jamaa wetu bila shaka pale manzi wetu basi pete. Akamwambia ninajua basi uko na jamaa kwa jina kwake Sanii na unataka kumwoa Sanii na najua basi plan ambayo mumepanga. Wewe chukua hii pete nenda ukamuoe Sanii, najua unampenda Sanii, enda ukamuoe Sanii. Kumbuka basi hii yote basi amepanga na alikuja akamwambia sister yake, lakini wazazi hawajui hiyo. Lakini basi sister yake anashikwanga na wasiwasi, unapatanga huyu sister yake amefungiwa ardhi nyiwizi. Kwa nini sister yake anafungiwa ardhi nyiwizi? Utashindwa hata na wewe mpenzi mtazamaji, mbona ameweza kufungiwa ardhi nyiwizi sister yake kwa jina lake ukilipenda basi manzi wetu. Mwingine anasema kwamba viko fiti kabisa kwamba show imeweza zaidi. Kuna mtu ambaye anaitwa Jackson watching from Thika anasema kwamba show imeweza. Hello DJ ni Fidel kutoka basi Kisweswai anasema zaidi za Mangari anasema kwamba show imeweza tena zaidi. Hello DJ Phoenix anasema kisha mlango ukaweza kufungwa. Mlango ukafungwa DJ na stara kama hiyo. Ni wiki from Kirutira side ya Kerugoya anasema kama show imeweza. Woza ni mundo na salimia wote wanaotazama movie yetu. Hello DJ. Kumbuka kunifuatilia kwenye mitandao zangu za kijamii na mambo yanakuwa mazuri kabisa kabisa. Kumbe siku namba inafuata. Mzee kijana, unaenda wapi? Bana dadi, nilikuwa naenda kucheza mpira. Hadi mpira?
इनकी
Si unajua mimi ninatoka. Kumbuka basi lazima basi mtu abaki pale kwenye boma zile nyakati za usiku usiku, kwa sababu kuna basi ghost na ambayo inakujanga ardhi nyeusi, na ile ghost inapaswa ipate mtu ndani na ambaye basi amefungua mlango. Inapaswa basi jioni mtu anafungua mlango. Sasa kijana, kumbuka leo walikuwa wamepanga wataoana na manzi wetu. Sasa anamwambia mzee, leo kulikuwa na mechi ya kukata na shoka. Kukata na shoka. Alafu akamwambia basi, kumbe mzee anaenda safari. Kuna mali na babu mzee anaelekea. Lakini kijana wetu hataki mzee aende, anataka mzee abaki boma ili aweze kufunga mlango.
चाहे डूबे।
Kijana, enda ucheze mpira na urudi mapema. Lakini kijana anamwambia hapana, si mzee wewe baki leo utaenda kesho. Sisi tuko na baraza la wazee, sisi tunaenda kushiriki kwenye baraza la wazee. Wewe kijana, baki boma ufunge mlango nyakati za usiku. Sasa ikakuwa ndivyo hivyo mpenzi mtazamaji, ikasemekana watafunga mlango nyakati za usiku. Wakati wenye huo alipigiwa mawasiliano na Hindu. Hindu akamwambia njoo mahali fulani wa fulani, bila shaka pale nataka, bila shaka pale. Akamuuliza wewe ng'ombe yenu uko wapi ndugu hii?
उनसे क्या है, हवन कुंड जला के रखे। सन्नी आ रो है।
Akamwambia niko njiani ninakuja. Wewe fika mahali na ambapo niko temple, secret wedding. Hii ni harusi ambayo ni secret. Na jamaa anaangalia saa, wewe masaa.
Kumbuka inapaswa ukuwe manyumbani wafunge ndoa. Akamwambia ni masaa, akamchukua manzi. Lazima wazunguke hapa mara 20 127 times. Sasa manzi anazunguka pole pole. Manzi anamuuliza ni nini wewe? Akamwambia zunguka haraka haraka bana. Manzi anaenda pole pole, jamaa akaona, oh sawa, wacha nikubebe. Ni nini baya? Nakumbuka mwambie manzi. Mpaka mhubiri anashindwa, ai, kunaenda namna gani? Imagine harusi ya huko lazima uzunguke hapa bila shaka mara 127. Ndiposa waone. Akasema imebaki ngapi? Akasema 1 2 3, nimemaliza. Akamwambia haya, wacha tufunganishe. Mhubiri pia, Mungu. Akamwambia manzi, akamwambia tupige picha nyingine ya mwisho. Haya. Akapiga picha nyingine ya mwisho.
Govardhan निकल No है।
Akamwambia mimi nataka kwenda. Kuna kitu ambacho bila shaka pale nataka kukimbia. Manzi anamwambia unaenda wapi sasa, tumeoana sisi ni bibi na bwana. Sani! Eh? Nakuja kesho, nakukujia kesho, acha niende. Sani! Lakini jamaa akachomoka. Kwenda kupata hapa. Hii pikipiki yako imekataa kuwaka, kwani unawekanga nini? Akamwambia toka nijaribu. Hii pikipiki imekataa. Akamwambia wewe chukua baiskeli ya mtu hapa, wewe enda. Pikipiki imekataa. Kisha jamaa akachukua baiskeli, kisha mara hiyo hiyo akaamua kuchomoka. Enda, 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 nitakuja. Pikipiki imekataa kuwaka. Kisha wakati wenyewe jamaa yetu fasta fasta akaamua kuelekea pale manyumbani. Unasikia bai saa 1 usiku lazima aweze kuwa basi amefika pale manyumbani. Na sasa hivi ni saa 12 na dakika basi 55. Jamaa akakuja fasta fasta mbio mbio kwenye kijiji na ambacho bila shaka pale unasikia ni Ratuli Village. Washalala fasta fasta maridadi pozi tena maridadi zaidi kidogo akaanguka. Kuanguka bila shaka pale designer star kama hiyo, mpenzi mtazamaji. Gai oye, gai oye. Mnyororo umeweza kukatika makosa. Mnyororo umekatika na jamaa hajafika nyumbani. Mnyororo baiskeli imekatika na basi jamaa hajafika nyumbani. Sasa jamaa ameanguka na ameumia mguu. Sasa fasta fasta kwenye kijiji watu wote washaingia ndani ya nyumba, washafunga mlango na kisha wamefungua nikale kama mlango kado. Sasa wakaamua kuingia kule fasta fasta, kila mmoja akaamua basi yeye sasa ni fasta fasta na nyakati ni zile za usiku usiku. Saa yake imeanza kunyeta saa 1 na dakika 10. Makosa. Saa 1 na dakika 10, maskini wa Mungu. Saa yake imeleta shida. Akakuja akafungua mlango. Kufungua mlango bila shaka pale mpenzi mtazamaji, kabla ya shetani kuja kupita, jamaa akaamua sasa amefungua mlango na kisha kufungua ni kare kadogo. Kufungua ni kare kadogo, kumbe kakanyeta. Ai? Kare kadogo kakakataa. Fungua mlango. Lakini punda sio punde. Jamaa akaamua kuvunja nini mlango, lakini alisikia sauti ya shetani nyogi nyogi. Alianza kusikia masauti ya shetani nyogi nyogi na mlango ukafunguka, kumaanisha jamaa amechelewa kufungua mlango. Cheki mguu wa shetani nyogi nyogi, mguu wa shetani nyogi nyogi. Jamaa akaanza kuomba msamaha, pa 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 pore pa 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 pore. Jamaa kapigwa teke ya kimanyoko na shetani nyogi nyogi. Wakati wenyewe jamaa kafura, akapata nundu mara hiyo hiyo. Sasa watu kusikia jamaa kona nundu wakakuja basi, juu watu wanajua hapa basi jamaa akifura lazima kukue na mchere. Sasa unavalishwa manguo za maiti, unawekwa pale mbele, unahudhuria matanga yako, na kisha baada ya siku 3 unaweza kuiaga dunia. Ewe, enda uniletee ile mchele. Jamaa basi anapika mchele, watu wamejaa zenye chiki. Mzee anamwangalia kijana wake, amekuwa dudo kuinama. Jamaa amegeuka akakuwa dudo kuinama. Wakati wenyewe bila shaka pale manzi aliweza kukuingilia kumtafuta jamaa wetu. Kufika ardhi yenye wizi, hakika mpenzi mtazamaji, tazama
Sana tukiendelea basi, kumbuka basi kutuma ujumbe mfupi.
mchele zinapikwa, watu wanaimba wimbo za matanga.
Kuna mtu ananiambia hai ni Mbugi show iko ni tamu sana na watch na my brother Mbugi Junior Peter, wish you the success kwa exam ya kwao pale. Asante sana. Kuna mtu na watch nikiwa basi upande wa Kiunyu, nasalimie basi wa Mkomo wakiwa basi Kinyu, anasema DJ movie iko fit kabisa.
Maja kamuuliza ni nini umefura Mungu muongo. Wacha nikwambie ukweli, nilipigwa teke nikakuwa dudo kuinama. Nisamulie. Sasa akaagiwa na manzi. Na sasa hapa wanakuchukua basi wewe ni kama maiti. Watu wakakasirika. Haya, maiti inahagiana. Sasa watu wakashtuka. Huyu mtu si atakufa sasa, mbona yeye ni maiti? Jamaa ameshachukuliwa kama yeye ni maiti. Msichana, Nini mbaya? Watu wanaulizana maswali kwa nini? Babake basi manzi wetu ndio huyu. Ah, wewe. Wewe mtu ambaye unagiana na maiti, wachana na mimi. Huyu ni nani? Huyu ni bibi ya huyu. Alioana jana. Ata jana. Huyu walioana jana saa ngapi? Basi alioana jana saa 12. Oh, kijana. Kijana. Kumbe jana huyu msichana ndiye alifanya ukakosa kufunga mlango, si ndio? Nilijua umekaa nyumbani. Lakini tena kamwambia dadi pole yako kwanga najua na mimi yako niambia kitu kidogo, kitu yoyote. Watu wakastuka. Huyo jamaa ni maiti. Hakuna kitu kama hiyo.
जब तो कह रहा हूं, इतना पानी है, इतना पानी है, और मैं वहां तगड़ी धूप में सड़ के आ रहा हूं ना। मेरे से सीधे कह दे तो कि डैडी मैं लुगाई लेवे जा रहा हूं, मैं दरवाजा ना खोल पाऊंगा, तो मैं ना रुक तो
Wakaanza kubonga ikimwambia wewe sasa unajua itakuwa namna gani?
मैंने सुन
Wewe sasa mambo yako yanakuwa ngumu kabisa. Wewe sasa utajua namna gani?
तू ही रुक
Toka kijana, toka toka toka. Wewe na ulikosa kufunga mlango juu ya msichana. Kuanzia siku ya leo sikutaki kuona kwenye hii boma. Akaanza kumfukuza basi mtoto. Lakini kijana akamwambia Sania, akamwambia achana na yeye. Huyu jamaa already ni maiti. Wewe pia ndio ulikuja bila shaka pale kumpeleka aweze kuolewa. Pole dadi, pole dadi. Lakini msichana yule akaona hii ni ujinga. Msichana yule akaona hii ni ujinga. Akamwambia dadi, sikia wewe mbona kuniambia kitu yoyote? Mimi nilikuwa nataka nikuoe, mimi sasa ningekwambia nini? Ungeniambia ukweli.
ना
Sasa ona uko umekuwa ndio kuinama Sanii, mbona hukuniambia ukweli pia na wewe? Mimi siwezi sema kitu.
इलाज के लिए
Wewe mbona hukuniambia?
लियो
Lakini mzee akamwambia huyu kijana hata wachana kuongea na yeye, huyo ni already ni maiti.
Daddy
Lakini msichana akasema hapana. Hii lazima tuweze kujua basi venye jamaa atatolewa hii kitu kwa mgongo juu hii haiwezi kuwa ni kitu permanent. Lazima hii kitu kinaweza chomoka.
किसी ने
Na sasa nataka kuchomoka ara zenye wizi.
को
Na yeye huyu kijana twende tutafute basi msaada. Tuweze kujua ataweza kupata matibabu ama bila shaka pale itakuwa basi anaambulia patupu. Hatuwezi kuja basi kuignore ati kwamba basi kijana amefura nundu atakufa kuiaga dunia. Hiyo ni nyinyi mnaamini. Lakini lazima tuende kujaribu matibabu. Kijana anaweza pona. Mzee akasema huyu kijana hawezi pona. Wengi wameshikwa na hiyo kitu, hakuna mwenye amewahi pona. Wewe weka chini hiyo vitu. Imagine Manzi alikuwa amehamia huku. Alikuwa amekuja na vitu zake. Imagine alikuwa amekuja na manguo za kwake kwa kina jamaa wetu juu ashaweza kuoana.
ला उठा
Wewe chukua hizo vitu. Weka chini wewe. Mzee anamwambia wewe toa hizi vitu za huyu Manzi hapa. Na kisha Manzi anaambia huyo jamaa, anamwambia basi Karish, rudisha chini. Wewe chukua hiyo toa hapa.
वैसे भी मरनो है।
Akamwambia mzee, wachana na msichana kumwongelesha vibaya. Huyu ni daughter in law wako kijana.
ला हमें
Wewe ni maiti na unaniongelesha. Wacha kuniongelesha. Mzee akamwambia, lakini akamwambia wewe mzee pia wachana wirano. Maiti nini? Umeanza kunihesabu maiti na mimi ndio huyu hapa ninazungumza. Sasa Sanii unacheka nini?
भेजागा।
Basi hivi mzee anachekesha. Anasema anaongea na maiti. Wewe. Wewe. Mzee. Mzee kamwambia nyinyi chomokeni hapa mwende mtafute matibabu. Tokeni ardhi yenye wizi, nendeni mkatafute matibabu. Juu kupone hapa, hakika basi mimi nawaambia hapa mtafaulu. Sasa jamaa yetu alienda basi kwenye daktari mara hiyo hiyo mara dhati dhati. Daktari akamwambia kijana wetu, walienda bila shaka pale mpenzi mtazamaji hospitalini. Daktari akamwambia huyu kijana kitu ambacho kiko pale kwenye mgongo wa kwake ni kitu ambacho kinaitwa bila shaka pale nundu.
but बात
Mimi nilikuwa nimefikiria ni mifupa ambayo bila shaka pale ambayo imefura imekuja ikatoka ikakuwa dislocated, lakini nimeona ni nyama tu kimefura, ni kinyama kimefura, kumaanisha ile nyama tunaweza kata na kijana atapona. Msichana kusikia hivyo basi akaanza kufurahia, akamwambia furahia barabara hii, lazima uweze kupona basi. Akamwambia basi huyu kijana atapata matibabu na lazima bila shaka pale hiyo bidhaa itaweza kuchomoka. Cheki maneno. Aliweza kuelezewa design Instagram hiyo, akaambiwa basi ile bidhaa itachomoka na basi kila kitu kitakuwa chonjo, kila kitu kitakuwa sambamba maridadi zaidi. Lakini wakati wenye umazi aliweza kukutana na mtu fulani ara zenye wizi. Cheki maneno. Ai, wewe ni mnani? Mimi naitwa Kifuri Kitogori.
सब
Chukua maji ukunywe, na ukitaka msaada yote niitishe.
Na kisha akaenda akapotea. Wewe Sani, ni nini baya unastuka? Jamaa ako strong, amesema atapata matibabu. Haya haya haya, wacha nende nimuone. Jamaa ile maji akakunywa, maji ambayo alipatiwa na ule jamaa. Maji ambayo maji alipatiwa.
Uncle
Unaona? Ile maji jamaa akaweza kuikunywa. Wakati wenye huo basi jamaa wetu ndio huyu ashangolewa ni ile nundu, ashakatwa. Jamani huyu sasa amefungwa bila shaka pale na daktari, na bila shaka pale amefungwa na bandage, ni kama waliomba kuchomoka basi hospitali nyingine.
ठीक हो गए।
Indu,
अरे धीरे।
मैं ठीक हूँ।
Sasa jamaa anaamuka. Manzi akamwambia uko sawa saa hii. Manzi akamwambia sasa saa hizi umepona na uko sawa, ametoa ile nundu. Sasa kuanzia saa hii wewe uko chonjo kwa maridadi.
अपने सत्यवान को यमराज से वापस खींच लाई।
Wala la yaye. Sasa ukakuja kubonga na manzi wetu designer kama hiyo, manzi akamwambia basi utakuwa sawa. Akamwambia leta mkono kidogo hapa. Akamwambia utakuwa sawa. Kumbuka kunifuatilia kwenye mitandao zangu za kijamii, kumbuka kunitumia ujumbe mfupi, nitumie basi SMS niambie unatazama kwa wapi. Wakati wenye kumbe mzee alipiga simu. Akauliza basi mnaendeleaje huko mbele? Lakini jamaa kukuja hapa akaona mzee, inaonekana mambo iko shwari, jamaa amepona na kila kitu kiko sawa. Sasa sisi tutakuwa tunarejea pale kijijini, tutakuwa tunakuja hapo kijijini.
उसका अब वो आवाज नहीं आ रही अंकल जी।
Akaambiwa basi na kupigia mawasiliano. Ikasemekana kwamba basi ameweza kupona. Jamaa hakika mtazamaji ameweza kupona. Wakati wenye huo bila shaka pale itabidi basi uelekee pale manyumbani, kwa sababu jamaa ashapona. Jamaa wetu kwa jina la kwake ukilipenda basi jamaa. Kuna mtu mwingine ambaye anasema hey, DJ Forex ni Ashdiv. I need anasema basi I need the movie named Universal Soldier. Asante sana. Kuna mtu mwingine anasema hii ni Bradley kutoka Mbale. Show iko poa, uniambie title ya movie yake please. Ndio nimejoin saa hii. Asante sana. Hey, big up DJ ni Jose kutoka Lang'ata anasema movie imeweza zaidi. Mtu ambaye anasema hey, DJ ni Steven kutoka basi Kariobangi North anasema kwamba show iko sawa kabisa. Hey, DJ ni Champion kutoka Nyamira anasema kwamba basi nakupata movie iko lita kabisa. Ni Sancho kutoka basi Bungoma anasema kwamba basi show iko best, niwekee movie inaitwa Young Driver. DJ niko Nakuru, napenda jinsi napeleka maneno bila kuuma ulimi. Show iko juu sana, wewe ni DJ nambari 1. Kumbe zile nyakati za asubuhi asubuhi jamaa aliamka. Kuamka ile nundu imemea tena. Ai? Na hapa basi kuna watchman. Na huyu watchman umcheki na umcheki vizuri zaidi. Basi anamwangalia huyu watchman, anaona kwamba huyu watchman ndio yule watchman ambaye aliwezanga kumletea bila shaka pale ni ile maji. Maji akamcheki design kama hiyo na kisha wakaamua kuchomoka. Cheki maneno. Wewe msichana, ngoja kidogo. Maji akaanza kushangaa, huyu anataka kunirepa ama namna gani? Akaanza kufungua nguo. Maji akashika, lakini jamaa alichomoa kadi fulani ya zenye hizi. Akamwambia najua shida na ambayo inakusumbua. Ukikuwa na shida zaidi na unataka msaada. Anataka wewe unachungulia na nishika hii. Akamwambia shika hii bidhaa. Ukitaka msaada nitafute. Tafuta huyo mtu ambaye ako kwenye hiyo kadi. Mazi akaangalia bila shaka pale anashindwa huyu ni nani watchman. Wewe kuja twende. Mazi akachomoka. Na hapa kuna jamaa kwa jina huyu watchman umecheki vizuri zaidi. Akacheka. Wale yaye na kisha akafunga mlango. Tuchomoke ara zenye wizi tuingie kwenye ile kijiji. Sasa watu wameweka sherehe, ni kwa mara ya kwanza mtu alishikwa na nundu na ikatolewa, kumaanisha jamaa atakufa. Sasa watu wamefurahia, sasa hawasherekei matanga, wanasherekea. Huyo huyo. Mzee akafurahia. Kichana yangu. Wewe ni nini mbaya inaendelea huku? Waliniuliza kama umepona waweke sherehe, nikamwambia umepona, sherehe ikawekwa mara hiyo hiyo. Ati? Si ndio? Lakini mzee kuangalia, ai kijana kuna nundu. Kijana. Ngoja kidogo, weka muziki chini. Kijana. Yes, daddy. Hiyo ni nini kwa mgongo? Si mliniambia hii kitu mlitoa? Ndio, tulitoa tukakata, lakini kuamka asubuhi ingine ilikuwa imemea. Msichana, unaona mimi ni mjinga, si ndio? Ya tulitoa lakini Nini? Ulitoa nini? Mzee akakasirika. Kijana yako na nundu. Watu kwa kijiji wanaulizana ni nini mbaya, ni nini inaendelea? Oh yeah. Maskini wa Mungu. Wolele yaye. Washalala. Maridadi posit na maridadi zaidi. Ikawa basi ndivyo hivyo mpenzi mtazamaji, manzi ndio huyu ameshikwa na stress. Alishindwa fanye nini wala tende nini. Washalala. Maridadi posit na maridadi zaidi. Alikuja akachukua ile kadi basi, baada ya kufikiria kona basi hiyo kadi imeandikwa Victor Jacobs. Akasema, akakumbuka jamaa akimwambia bila shaka pale, ukitaka basi msaada nipigie. Tuchomoke ardhi zenye wizi tupate basi Jacob mwenyewe, Victor ndio huyo. Huyu sasa ndio ni jamaa na huyu ndio huyu bado ni yule watchman. Kumbe hapo mpenzi mtazamaji, huyu anakuanga ghost hunter. Ameweza kuinda maghost kadhaa, na hapa bila shaka pale mpenzi mtazamaji kuna ghost ya huyu mwanamke ambaye amekufa. Sasa jamaa aliweza kumtoa ghost. Sasa hiyo ghost inashindaga bila shaka pale ikiweza basi kumseduce huyu jamaa, kwa sababu inataka huyu jamaa asiweze kumwangamiza, ili bila shaka pale wakuwe mabeshte, ndiposa jamaa asiweze kuiangamiza ni ile ghost. Na sasa jamaa kuna bidhaa ambayo anatumianga hapa rituals, anachora bidhaa hapa kama nyumba na kisha inaita ile ghost. Kumbe ile ghost imekuja kumseduce jamaa yetu, na ghost yenyewe ndio hii.
हमारी
Hiyo ghost huwa inamseduce jamaa yetu kwa sababu haitaki jamaa yetu bila shaka pale aweze kuiangamiza. Wewe Dekia, we unaweza enda hivi, ni ona umeshanitoa damu wewe.
ये मैं
Kamwambia pole my dear. My dear ndo nikusema nini? Wewe ni kighost, ni kighost, imagine cheki kiko juu, ni kighost.
इसलिए मैंने आपके लिए
Akamwambia wewe sitaki story zako, wewe ni kighost. Ati mimi ni kighost? Si ndio, wewe ni kighost, ushakufa wewe, huwezi kuwa na katika mapenzi na mimi.
तो वो तो
Acha kuniambia hivyo, mimi ni bibi ya mka wako Edo. Mimi ni mka wako Edo. Ye, wewe ni mka wako Edo. Akamwitia bila shaka pale shetani mwenyewe Maru na ambaye ni mwanamuziki, akamwambia juu wewe ni mka wako Edo, huyu ndo ni mtu ambaye mnapaswa mkuwe na yeye, si mimi.
कहाँ थे तुम?
Ako aje?
कोई चीज होती है।
Muimbie muziki ya mapenzi.
ने भगवान का
Sawa. Mimi nakuchukua na kupeleka kule mbinguni na kuimbia muziki ya mapenzi.
अरे कैसे
Unajua muziki gani ya mapenzi? Ah, najua muziki kadhaa, najua kama nakupenda malaika. Lakini sasa wewe ni ghost. Wow, manzi akashangaa, unajua nakupenda malaika. Hata mimi nataka basi aya, imba hiyo muziki. Nakupenda malaika, mwanamke mzuri kama wewe, nichukue tuishi pamoja. Manzi akamwambia juu unajua kuimba ile muziki, mimi nitaenda na wewe kuishi kule kuzimu. Sasa ile shetani wakaenda kuishi kuzimu, akamwambia bye bye, umepata mke, umepata mume. Kumbe huyu mama alikufa akitaka mume, na sasa akakufa design na kama hiyo. Kisha jamaa yetu akakuja kusign kwamba hiyo kazi ashaweza kuimaliza. Asante sana jamaa kwa jina la kwake Victor. Ai, kumbe ringtone inalia mashetani, ringtone ya jamaa yetu imewekwa shetani ya ghost ya mka wako wenu. Hello. Kumbe ni manzi wetu alimpigia mwashiriano akamwambia nataka niweze kupata msaada wako. Mara hiyo hiyo basi jamaa akachukua basi Mbukinya upande wa Shamakhokho akashukishwa ara zenye wizi. Upande ni wa Shamakhokho, upande wa Western. Jamaa akachomoka basi design kama Waluya ndio wamejaa kwa bila shaka pale kwa dinga. Wanaenda basi Gishagi, ilikuwanga ni Disemba. Jamaa akafika ara zenye wizi anashangaa hii na huku sasa kwa hakuna kijiji, sasa huku kunakaa namna gani? Akaangalia ni saa ngapi? Jamaa kwa jina la kwake Victor. Haleluya ye. Jamaa kwa jina la kwake Victor ameitwa ara zenye wizi na kuna kitu ambacho ameitiwa ara zenye wizi, janta. Wewe.
से डर
Kumbe Sania alitumwa basi aweze kumchukua basi ni yule jamaa. Amlete basi pale kijijini. Akamwambia wewe chukua, niko hapa na pikipiki. Nataka nikubebe nikupeleke basi pale manyumbani. Unaona? Akamwambia basi nataka nikubebe nikupeleke pale na ambapo basi umeitiwa janta. Akaenda kuambia basi nitakuja kukuchomoa ara zenye wizi, nitakuita bila shaka pale nikupeleke mali na ambapo unahitaji. Diobra kutoka Ruai anasema movie imeshika sana. Hey, DJ jina la kwangu ni Anet kuchomoka upande wa Thika. Wakafika basi ile basi Ratuli Village. Hey, DJ anasema kwa mshika fita. DJ vipi ni Wesley Graphics. Nafurahia show nikiwa Pipeline na Sweetie wa kwangu Mili Lizi na Mako show Anasema from ni Marco from Marakaru nikiwa na Brayo, anasema na movie iko fiti sana. ADJ anasema kwamba show imeweza. Ni Franco kutoka Bungoma. ADJ vipi? Ni Wesley Graphit, nafurahia show nikiwa Pipeline na sweetie wa kwangu Melia. Anasema ni Franco kutoka Bungoma. ADJ ni I really love your movie.
कि भूत
Ni Peterson from Kisii, Ken Pa from Meru, Kangeta, anasema kwamba show imeweza.
ऐसे लिपट घुंघरू
Asante sana.
और
Kumbuka kusubscribe kwenye akaunti ya kwangu, na niliweza kuahidi kwamba nitakuwa nawaandalia movie kali kali, na hapa basi YouTube pale comment section ukinitumia comment pale YouTube, hii request ya comment hapo ndo mimi nachukuanga comment.
मान गई
Ukitaka uchezewe movie haraka sana, ingia pale YouTube, subscribe, ukishaweza kuwa member, kisha request movie pale kwenye comment section, na kisha mimi nitacheza ile movie ambayo umeweza kurequest.
Kaku से निकला।
ओ इतना मजे भी ना ले, जब भूत बहुत ही मात है।
Sasa wanakuja kubonga na jamaa yetu designers kama hiyo, wewe usiniongeleshe sana. Maja kama pia ni nini?
100
Kuna basi hapa mahali ambapo tumekuleta, kuna bila shaka pale Ghost na Michael ardhi nyewe hizo. Tunataka kuweza kujua kwamba ni nani bila shaka pale ndiye aliweza basi kupossess ni ile ghost. Ndiposa ile ghost inawinda wanakijiji kuchomoka basi upande wa Ratuli Village.
पागल बना रहे हो।
Lo ni Lizi kutoka basi zi wanasema movie iko fine na gotia feni love wangu hapo hivyo. DJ okay ni Brighton Kevu kutoka Kitale, niko locked ndani tena sana, nasalimia wapoa wangu wote.
नौकरी क्यों?
DJ ni Tracy from Nax anasema kwamba watching with my family movie iko best. Ni Calvo kutoka basi Kamirie anasema na dada ya familia kwako anasema kwamba tuna watch huweka bila shaka pale tu, anasema basi weka tu hapo usitoke, wewe kaa hapo usitoke. Asante sana. Ni Eric watching from Meru, movie iko sawa. Basi hapa ni kuchomoka umoja kuchomoka umoja, tuna watch tukiwa pamoja na Kevona Anthony.
कहते हैं। और कोई सवाल?
Sasa jamaa alianza kuunda jinsi ambavyo wataweza kukamata ni kale ka ghost. Hiyo ghost lazima tuikamate, tutaki ufudhi. Basi kama pia lazima tujue vile tutakamata hako ka ghost.
छुप के करना होगा।
Lakini kidogo ai, jamaa alianza kuita ghost. Shh. Wacha tuangalie ni nini. Mlango inabishwa. Jamaa kuna kitu ya kuscan ghost. Akaanza kuscan aone kama ni ghost. Nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku. Rrrr, jamaa ameshafika na ni janta ambaye amekuja kuweza kuianza. Anataka kujua basi ni ghost aina gani ile na ambayo inasumbua na kijiji huku upande wa Ratuli Village. Aha. Kufika hapa ikamwambia, huyo ni binadamu, huyo ni binadamu, sio ghost.
बोलो।
Fungua mlango. Ai, mbona mnatuma mimi? Fungua, hiyo si ghost. Fungua. Wewe ni nini? Wacha toka mbele. Kumbe ni jamaa yetu sanii.
मेरे मुंह से निकल गई थी।
Hey, wewe si ghost. Uko sure si ghost?
ये अंग्रेज
Wacha ujinga. Jamaa yetu akauliza huyu ni mnani? Naitwa Victor. Jamaa alikuwa ameanza kushikwa na wasiwasi, anafikiria Manzi ametafuta basi chali mwingine. Akamwambia Manzi, nimekuwa nakutafuta, uko wapi? Kumbe Manzi anashughulikia jinsi na ambavyo basi atamuokolea jamaa wetu. Na jamaa wetu ame lose hope kwa sababu yeye anaona ni kuiaga dunia, anaenda kuiaga dunia. Leo ni siku basi ya kwanza, iko imebaki siku mbili jamaa aweze kuiaga dunia. Oh yeah. Ni Frida kutoka Kisumu anasema show iko fiti kabisa. DJ ni Emma kutoka Kirinyaga anasema kwamba show iko fiti sana, tuna watch na shoshi yangu na kuzo wangu.
आजा।
DJ Show iko fiti. Ni Chalo kutoka Joska, mambo vipi? Ni Santos Omondi kutoka basi Kisaka na enjoy movie kwa sasa.
तू रुक,
DJ ni Valerie Lateta anasema kwamba show iko fiti sana, acha tuna watch hapa tukiwa na George. Show iko fiti sana. Nicolo anasema kwamba movie imeweza. DJ ni Mike kutoka Nakuru anasema nasalimia my friend wangu hapa Mdhuri, anasema na bro ya kwangu John na Masi. DJ ni SP, movie inabamba sana. DJ nimekufurahia basi kuona movie yako kwako kali. DJ ni shiko poa mpaka mwisho. Basi ni Felix Kilimo kutoka Hamaya.
अभी
DJ Forex anasema kama basi DJ Forex movie iko fiti. Ni David kutoka Ahero, mazee movie iko gangari. DJ Forex ni Mahalo kutoka Kayo anasema kwamba iko fiti na Gotea Roni kutoka Machana penda anawapenda bure.
मुझसे
I am Winnie Migori and I like the show from Migori. Sasa zile nyakati za usiku usiku walianza kuindana na ile ghost. Wanawindana na ile ghost zile nyakati za usiku usiku. Unasikia basi ni ghost na ambayo bila shaka pale inasumbua basi watu ardhi nyeusi. Ghost ya kwake basi shetani nyogi nyogi. Aha, washalala. Jamani anza kusikia hapa karibu na ile scarecrow. Ai, hii scarecrow inakaa namna gani?
जा, जा।
Mimi naona mimi nasikia kukojoa, nasikia kwenda nyumbani. Mwambie wewe jamaa.
Tumekuja kusaidia jamaa. Jamaa akaanza kuweka vitu zake ardhi zenye wizi. Mara hiyo hiyo akaamua kwa bidhaa fulani ardhi zenye wizi aanze kuita ni ile ghost. Akaanza kufanya basi ni zile gaga gaga zake katikati ya mahindi na zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, akaasha moto na akaanza kuita basi watu waliokufa. Jamaa kwa jina la kwake Victor akaanza kufanya ni zile basi karumanzira ukarumanzira, na akaanza kuita bila shaka pale watu walioiaga dunia. Akaanza kusema shetani nyogi nyogi, shetani mwenyewe maru ukawa kwenu kuja. Sasa jamaa yetu kusikia kuja, wakaanza kuogopa. Akaanza kuchora nyumba na akaanza kuchora jinsi na zile rituals na ambavyo zinaenda. Zile nyakati za usiku usiku, mpenzi mtazamaji, watu wakiwa wamedoza katikati ya mahindi walianza kusikia makelele na ambazo ni za shetani nyogi nyogi. Walianza kuogopa, lakini wafanye nini? Kwa sababu shetani nyogi nyogi lazima itwe na lazima chomolewa ardhi ya wizi. Vichwa za watu, mwili bila mwili, mwili bila uhai, mwili bila kichwa, kichwa bila mwili. Jamaa wetu bila chaka, kumbe kuna ghost ambaye ilikuja ardhi hivi. Wa. Jamaa akaamka fasta fasta, kisha chibiri ndani ya mahindi mara hiyo hiyo. Jamaa anajua tiko seu, anajua siku nzuri, akaingia ndani ya ile mahindi fasta fasta. Jamaa wetu kwa jina kwake ukilipenda basi, jamaa wetu kwa jina kwake ukilipenda sanii, akiwa yeye ndiye ni Dudho kuinama, alianza kusikia hapa basi kuna jini na pepo na ambalo linakuja. Alianza kuhisi pepo, kuna pepo na ambalo linakuingilia. Jamaa akajua tiko seu, akaamua kuchukua basi mwaturo kwenda kugonga. Ya, kumbe ni manzi wetu. Guy my dear. Haki ya nani kidogo nikugonge uso nikuchafue.
Victor जी को तो आने दे।
Nini kinakuendelea? Akamwambia hata mimi nimetoroka nimejificha huko. Akamwambia bora ulitoroka. Mwambie wewe unaweza simama. Jamaa ameita ghost.
जोर से हाथ पकड़ रखूंगा।
Akamwambia lazima tujue tusaidiwe, ndio huyu Sanii. Ndio huyu bila shaka pale Karish. Karish, kumbe wewe pia umetoroka mbio mbio.
तुम मेरो
Na mnafanya nini kwa mahindi wawili? Wewe achana kuuliza. Wakati huo kivuli kaongezeka. Kumbe hapa kuna scarecrow. Ni aje? Unasema ni aje kae wewe? Wakachomoka mbio mbio. Kumbe sasa shetani nyogi nyogi iko ndani ya lile scarecrow. Shetani nyogi nyogi imeishi kukua ndani ya ile scarecrow. Wakachomoka ndani usiku usiku ndani ya lile mahindi. Wakamwambia wacha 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 wacha. Akamwambia wache nini? Kuita ghost. Ni nini? Akamwambia ghost kwa ardhi zenye wizi. Kumbe jamaa alikuanga basi amepotelea ndani ya zile richo. Jamaa kawaita fasta fasta kujeni ardhi zenye wizi na waonyeshe pale na papo ile ghost ilipo. Basi akachomoa ile bidhaa fasta fasta, wakaamua kuchomoka. Ghost kimeanza kukua na nguvu na kikaanza kukasirika. Makosa. Ni baada ya jamaa kuchora ni ile bidhaa nyakati za usiku usiku. Sasa ndio basi wamekuja kuulizana hii bidhaa ni aina gani?
हाँ
Sasa ndio hao ara zenye wizi wakakuja wakaiweka ara zenye wizi baada ya kuulizana maswali hapa, wanashangaa kwa nini nani yule ambaye bila shaka pale alikuwa na hii bidhaa.
solve कर।
Wewe unaonaje?
हाँ अभी भी हो सकता।
Hapana, msiniulize swali, ulizeni huyu.
गांव में कुआं है
Ulizeni hii nyumba.
डूबने के लिए
Akamuuliza basi ni nini kinaendelea? Hii ni ghost aina gani? Akasema wewe, hii nyumba ambayo nimechora ndo ni ghost na ambayo basi ilipaswa kuja basi kuingia ardhi zenye wizi. Jamaa sasa ni kuweza bila shaka pale kuojiwa. Endeleeni kunitumia ujumbe mfupi basi na mimi nitakuja basi kuweza kuisoma basi bila kupoteza wakati wote ule.
ठीक है,
खेत में भूत की audio frequency record कर ली थी। अब ये उसे हिंदी में ट्रांसलेट करके बताएगा।
Sasa wanataka basi kuna bidhaa ambayo jamaa na huwa anatumia basi kuenda ni zile ghost. Akasema alirekodi sauti ya ile ghost. Sikia vile ghost nasema, ewe lazima ni wakule. Tafuteni mtu ambaye anaitwa Guru Saika. Kama mnataka kujua mimi ni shetani aina gani. Sasa iliweza kuelezea basi mpaka pale na ambapo bila shaka pale alizikwa ile ghost.
मांस फटने, नस चढ़ने,
Ikasema ilizikwa ardhi zenye wizi. Na wakitaka kujua story kuhusu basi ni ile kijiji hapa kumeweza basi kuandikwa, waweze kutafuta bila shaka pale jamaa kwa jina kwa Guru Saika. Pia ile ghost iliambia basi watafute jamaa kwa jina kwake Guru Saika.
बिना
Na hapa kuna picha ya ile shetani ambayo bila shaka pale ile ghost kama bado hajaweza bila shaka pale kukua kighost. Ololo yaye.
कुछ नहीं, अभी भी कह रहा हूँ भाभी, पागल बना रहे हो।
अपाहिज से काम करा रहे हो, पाप चढ़ेगा।
वहां देख, वहां देख किल्विस।
Sasa jamaa yetu ndio anachimba. Akamwambia chimbeni vizuri, angalieni vizuri hapa msikuje basi kuharibu kitu ambacho tumekuja kuchimba. Lakini hapa hai jamaa aliweza kuhisi ni kama kuna kitu ambacho kimeburuka. Wakagonga kitu. Ade? Tumegusa kitu. Hebu tuangalie. Wakaanza kuchimbua. Nakumbuka bila shaka pale inasemekana hapa ni kwenye kaburi. Wakakuja kuchimbua, wakapata hapa kuna skeleton ya watu wawili. Ako wapi basi Victor? Victor! Oka, okai. Oka uionele, kuja ujione. Angalia hapa. Hapa kuna watu ambao wamekufa. Inaonekana mmoja alikuwa mkubwa na mwingine mdogo.
वो
Na hapa mmoja wao inaonekana amevaa kikofia. Inaweza kuwa basi ni mtu wa aina gani? Akasema toeni hiyo kofia tuangalie ni kofia aina gani. Wakaamua kuchomoa ni ile kofia. Mnene shika. Peana wewe, peana. Victor aweze kukagulia ni ile kofia na nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku. Nike, ni nini? Nimestuka.
Case solve.
Akamwambia hii ndio hii.
इस घंटा
Lazima sasa tujue hii shetani aina gani. Na hapa kwenye hii kofia wamekuja kuchunguza.
इनका कुबर तो
Kumbuka basi ile jini iliwaambia basi wakuja kuchunguze ni ile kaburi. Wakaja wakachunguza ni ile kaburi.
उठा उठा
Ha? Ni nini wewe?
भाई उठा लो।
Akamwambia toeni ile. Lakini kidogo mchanga ikaanza kumwagika yenyewe. Wakaanza kusikia makelele. Wow! Wow! Ai? Nyakati ni zile za usiku usiku, tazama. Na nyakati hakika ni zile za usiku usiku. Awe. Unasikianga shetani jongi jongi. Shetani munywe maru. Shetani mkawako eru. Sasa wakaanza kuita ni ile shetani. Wakaanza kuita ni ile shetani, maskini wa Mungu. Wakaanza kuita ni ile shetani. Baadhi akaweka tochi chini na kisha akachukua mwaturo. Akasema wewe wewe wewe. Cheki macho. Kuna vitu ambazo zinawaka ara zenye hizi. Manzi akaamua kuwasha taa. Kuwasha taa, kuna kitu ambayo kinawaka ara zenye hizi. Basi kachonjo. Shu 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 shu. Shu shu. Ai. Kuna vitu zinawaka ara zenye hizi. Na maji, kuna kitu hapa.
Good job Indira, well done.
Akawa ndipo uto ni dogi. Kumbe ni dogi ambazo zilikuwa ngara zenye hizi. Sasa hao walikuwa wanafikiria bila shaka pale ni ghost, kumbe ni tudogi. Cheki jamaa, kunjitika.
को क्या
Ni nini wewe?
Elvis Elvis
Wewe. Kumbe wakati wenyewe huo kulikuja ile pepo. Ile demon iliweza kukuingilia. Basi kama kawaida mzee ameitwa na ameitika. Na nimekuja hapa na swali moja, mnatafutia nini mzee? Sasa jini lilikuja live and direct. Sasa hawa ndio walishtuka.
वो तो नहीं है।
Jamaa yetu kumbuka ashaiona hili jini. Akamuuliza, wewe jini, mbona unaangamiza watu, unafanyia watu ara zenye hizi? Usiniulize swala wewe. Unaniuliza kwa nini? Wewe ikampiga na mrao ikamweka kando. Mmoja akashangaa ngai. Lakini mmoja akaanza kuchora plan fashta fashta. Wai wai wai, tujificha kwa shimo. Wakaamua wazike ile bila shaka pale basi kaburi, kwa sababu wamedistract kaburi ya basi ya yule basi ule jini, ikaamua kumkujia manzi. Lakini sasa aliweka moto. Wewe unakuja wapi? Kikapotea. Lile pepo likaweza kupotea. Ai, jamaa wetu akakaa standby. Ehe, washalala maridadi, pozi tena maridadi zaidi, wakakaa standby. Wololo yaye. Alright, siku namba iliyofuata basi ile jini liliweza kuchomoka. Sasa wakakuja kukaa hapa kuulizana maswali, watafanyaje ili watatendaje. Nakumbuka basi mtazamaji kunifuatilia kwenye mitandao zangu za kijamii, YouTube naitwa DJ Phoenix
तो जब
case वहीं पे
Movie.
Victor,
हाँ अभी भी हो सकता है, हो सकता है।
Subscribe kwenye YouTube account ya kwangu ndio ile pale basi jina pale juu ya runinga kwako. Subscribe kwenye account yangu na mambo yanakuwa mazuri zaidi.
उसी को बुला रहा।
Jamaa kaanza sasa kugangaganga. Kichwa bila mwili, mwili bila mikono, mikono bila vidole, mwili bila mgongo. Ah, shetani nyogi nyogi. Oh. Jamani muoga, jamaa kwa jina kwake Karish.
क्यों mister?
Unaenda wapi Karish? Kuja hapa, hiyo ilikuwa anajaribu kutest. Ni nini wewe na uoga?
हफ्ते मैंने तो Plan भेजी है।
Okay. Kuja hapa. DJ Tracy kutoka Nakuru anasema kwamba show imeweza na watch hapa na my family wa kwangu, nakwambia movie ni best.
ककुदा।
Calvo kutoka basi Kamreri, niko na dada na familia tuna watch, weka tu hapo, weka tu pale una tunice. Kuna mtu anasema movie iko sawa, ni Esther kutoka Umoja, tuna watch pamoja na Anthony. Show iko sawa kabisa, ni Frida kutoka Kisumu anasema kwamba show imeweza. Hello Keveli kutoka basi Mtoroni anasema nichezee movie ya Ramchara Mteja. IDJ ni Willy kutoka Nairobi anasema salimia marafiki wa kwangu Felix. Homa Bay nataka unichezee movie ya Rebels full movie.
विश्वास तो हमें भी नहीं हुआ था लल्ली।
सही कह रहे हैं जय लल्ली।
देख बेटा सनी,
Sasa waliweza kuletwa basi jambo yetu majumbani. Wakielezea jamaa, wakaelezea bila shaka pale babake Manzi kila kitu. Wakasema mpaka jinsi na ambavyo waliweza kuoana. Lakini shida ni jamaa anaenda kukufa after siku imebaki siku moja jamaa iage dunia. Kumbuka leo ni siku ya pili, imebaki siku moja jamaa wetu kwa jina kwa Kisanii aiage dunia. Sasa mzee ndio huyu. Ngoja niwaambie, mimi sitakubali mtoto wangu akose mtu. Nimesema na nimesema. Kuanzia siku ya leo lazima mtoto apate mtu. Na sasa sitakubali mtoto akufe awache bila mtu. Shika hizi picha. Tuko na vijana warembo, vijana handsome kwenye hichi kijiji. Tunataka kabla ukufe kijana, chagulia msichana wangu mtu mrembo. Msichana anacheka ni nini nyinyi wazee? Dadi na mami ni nini mnafanya? Akaambia hapana kijana. Chagulia msichana wangu kijana mrembo hapo, kijana handsome na ambaye atamuoa baada ya wewe kuiaga dunia.
वो बोल
Siwezi taka msichana wangu akae hivyo. Juzi alipiga nduru huku kidogo ajiue kwa sababu hajaolewa. Aya, chagulia yeye mtu.
ना
Mama akamwambia chagulia yeye mtu haraka haraka, anataka akuwe na mtu.
नहीं है।
Fungua picha ndizo hizi.
अब की बार कोई टिकाऊ लड़का।
Fungua kijana haraka haraka. Tafutia msichana wangu mtu mrembo. Wakati wenyewe basi jamani kuingilia. Sasa jamaa yetu
अरे इंदिरा,
kuna kitu nimekuja kukuambia.
Mummy papa है।
Huyu ni mama yangu na baba yangu. Asante sana. Mama na mzee wakafikiria Manzi ametafuta mtu mwingine. Aya. Yes.
Pleasure meeting.
Habari wazee. Mzuri sana, mzuri sana. Shikamoo kijana yangu. Asante sana, wewe ni unafaa.
No.
Unafaa nini?
Victor
Hapana, Victor achana na huyo wazazi wangu wako na ujinga wanafikiria. Kumbuka mzee anafikiria Victor ndiye anamuoa Manzi. Kijana ni handsome huyu wako sawa. Anajua kizungu. Kumbuka Victor anaongea kizungu. Kijana huyo na ambao umechagua ako sawa kabisa. Huyu anatosha mboga. Kaa hapa. Wacha waongee waone kama watasikilizana. Wewe kaa hapa. Sasa basi jamaa yetu pia naye akafikiri hao wazee walikuwa wamepanga bila shaka pale Manzi akutane na Victor. Sasa kijana wetu akaanza kushikwa na kiwaru. Kijana wetu bila shaka pale, mpenzi mtazamaji, akaanza kushikwa na kiwaru. Ama ni deal ninapangiwa mimi kwa sababu mimi nakufa. Lakini sasa jamaa kwa jina kwake bila shaka pale ameweza kukuja kumwambia Manzi, tutafute huyu mtu ambaye ameandikwa hapa. Nimechunguza hapa nikapata kuna jamaa kwa jina kwake ukilipenda basi Guru Saika.
कौन है?
Guru Saika anajua story kuhusu basi ile jini, ile mka wako ile shetani nyogi nyogi. Anajua story kuhusiana na ile shetani nyogi nyogi, basi twende tukamtafute. Sasa jamaa yetu na ile pikipiki yake.
जी Victor ji.
Na jamaa anakuanga dodo kuinama, anakaanga kama ameinama, na lakini ni kusimama, amesimama kuinama. Unaona? Amesimama kuinama na akinama ni kama amesimama jamaa wetu oye. Lakini sasa Manzi anamhurumia, anashangaa, oi, sasa hii ni nini? Hii kitu ilitoka wapi? Wakati wenyewe basi jamaa alikuja akamwambia kijana, wacha nikuashie pikipiki. Ai? Ukaasha mara moja namna gani mpaka kijana akashindwa. Na pikipiki si yake. Akamwambia wewe hujui mambo na baiskeli na hii bike.
Mkoshua mtarudi kweli, kwa sababu mimi naona kama nitakufa leo. Akamwambia kijana, wewe tulia, lazima basi siku ya leo. Nakumbuka haifai ipite leo, ikipita leo usiku kijana yeye anakuwa kabuta. Oh yayae. Maskini wa Mungu kijana wetu kwa jina kwake ukilipenda sanii afanye nini wala atende nini? Makosa. Wakachomoka design na shtari kama hiyo. Kijana wetu naye ndio huyu arazinyuizi. Oh yayae.
Right.
Sasa ndio kijana wetu akakuja akaandika barua. Nikikufa jua nilikuwa nakupenda sana.
बलिदान है,
Nimeona unapenda, umeanza kufuatana na huyo jamaa kwa jina na kwake anaitwanga Munani.
सज्जन पुरुष
Huyo jamaa na ambaye mnafuatana naye ni jamaa kwa jina lake Victor. Mimi naona ni kama mtapendana, wacha mimi nijiue. Sasa kijana akaamua kujitia kitanzi. Aliamua kujinyonga, maskini wa Mungu kijana wetu. Alikuja akaamua kujinyonga designers kama hiyo. Kafunga basi ni ile kamba designers kama hiyo, na kisha akaamua kujinyonga. Cheki kijana akaamua kujipitia kitanzi. Kusha. Na sasa ndio hii yote msichana wetu anang'ang'ana. Anang'ang'ana bila shaka pale kumwokolea kijana wetu. Kijana wetu naye ni huyo anajitia kitanzi. Wakati wenye huo ndo huyu kamdhe Guru Saika.
कैसा आ रहा?
Jamani, mnasema namna gani? Wacha niwaambie, mimi kama mtanunua mroborobo nitawasaidia, na nikisema kusaidia namaanisha nasaidia kila mtu. Sasa nataka mniambie mnataka nini huku, niambieni haraka haraka. Mimi sicheze na watu, kama mnataka msaada mimi nawasaidia. Sasa niambieni mnataka namna gani?
हम
Wakamwambia bila shaka pale, sisi tunataka utusaidie. Unaona?
चार लोग थे,
Akamwambia nyinyi hamjui huyo basi hiyo ghost. Wakamuuliza tunataka tuambie story kuhusu ile ghost. Mzee akaanza kusema, mnataka kujua story kuhusu ghost.
बुला दे
Hiyo ghost kitambo ilikuwa inaitwa Chalo. Chalo. Unasikia Chalo?
उस
Yale Chalo alikuwa ni mtu ambaye alizaliwa. Na alizaliwa ni mtu kama mzuri tu kabisa. Lakini ikafika wakati mmoja Chalo akaonekana kuna nguvu ya kila aina.
पीठ पर
Sasa mimi nikaanza kukuelezea jinsi ambavyo mzee anaelezea.
कमर
Chalo alikuwa na mguu ambao ulikuwa ni mguu wa maajabu.
लेकिन
Alikuwa basi mwanasaka skida. Na Chalo bila shaka pale alikuwa basi anafanya basi kazi yake saa moja.
मंग सूरत
Alikuwa anaanza saa moja na nusu, kazi yake alikuwa anaanza saa moja na dakika 15.
है ने ठीक
Lakini sasa Chalo ilionekana bila shaka pale kijijini watu walianza kuwa wagonjwa. Chalo siku moja akakuja akakanyaga na ule mtu mgongo, na huyo jamaa akapona kutumia ule mguu wake kubwa na ambao basi ni mguu wa maajabu.
एक गए
Watu wakashtuka. Na kuanzia siku hiyo watu wakakuja kumwabudu Chalo. Akakuwa basi anatibu watu na ule mguu wake. Kumbe wakati moja kulikuwa na mama mjane kwenye kijiji moja ara zenye wizi. Chalo bila shaka pale alikuwa anafurahiwa na watu na alikuwa banasaka skida. Hii yote kumbuka basi ni Guru Saika anaelezea. Lakini siku moja stori yangu ikaishia hapo kwa sababu Chalo alienda. Hiyo sasa ni siku moja. Sasa kauliza mzee, ni nini bana wewe? Hakuna hapo mnataka story iendelee, nunueni mroborobo, nunueni kanushu, nunueni kangine kanushu unipatie.
बंद हो गई।
Ate? Nunua kangine kawishi bana hiyo unipatie niendelee na story.
और
Mimi hata mkinipatia sijui story inaendeleaje. Chalo alitoka akaenda. Mimi hapo ndo nilitoka kwenye hicho kijiji. Kumbe sasa yule Chalo alikuwa anafanyia huyu mzee janta. Na huyu mzee alihama kwenye hicho kijiji akahamisha ile circus akaenda kijiji kingine. Sasa ajui story ya Chalo vile na ambavyo kuliendelea.
Sheru.
Hivyo basi ndo mzee aliwalizia. Unasema aje mnene? Kumbuka sasa wameishi mpaka wamekuwa wazee. Hawa ni basi ni wana circus. Sasa wengine wote wamekufa, wamebaki wawili. Na bado hao ni wana circus na ni wazee. Na basi sasa siku na ambayo sasa kitu ambacho amebaki nacho cha maana ni aka kapusi, aka kapaka wanakaitanga lion. Sasa hii ndio watu wanakujanga kuona kwa ile circus. Sasa circus yao siku hizi imekosa watu kwa sababu wamekuwa wazee, wawezi fanya acrobatic. Sasa wakati wenye umazi wetu naye ndio huyu ara zenye wizi wanashindwa wanafanya namna gani?
घर घर जा,
Wanashindwa watafanyaje namna gani?
किसी को तो पता होगा।
सिर्फ 4 दिन बचे हैं।
Sasa Ndio wana tambara zenye mwizi, mpenzi mtazamaji, wanashindwa watafanyaje, itakuwaje na tena watatenda namna gani? Wakakuja kukuingilia basi kule kijijini. Sasa watu nyakati zile za jioni jioni wanaulizana maswali, itakuwaje, kutaendaje? Unaona?
बूढ़े
Na kumbe ile ghost, kuna siku ambayo basi ile ghost ilikuwa inakuingilia, haikukuwa inakuja kila siku. Kwa wiki ilikuwa inakuja mara mbili. Unaona? Sasa jamaa yetu amekuja basi kukutafuta basi jamaa wetu, na tuliacha jamaa yetu akijinyonga. Mazi anauliza, ako wapi basi Sanii? Ati unauliza Sanii, haujasikia kitu ambayo imefanyika na Sanii? Amefanyika na nini?
हम
Hujasikia? Kijana ndio huyu. Ndio huyu kijana hapa.
फांसी लगा
Sunny,
Akamuuliza amefanyiwa nini? Alijaribu kujinyonga. Kumbe kujinyonga fani ilivunjika. Akaanguka chini. Jamaa alienda kujinyonga, kwenda kujinyonga na fan ikafunguka, jamaa akaanguka chini, hakuweza fanikiwa kujinyonga.
ना, मेरे ही घर में मेरी ही
Anataka kujiua. Siku yake haijafika. Alijaribu kujinyonga, ameandika barua huku kwenye kijiji mzima, watu wanasoma. Ati oh, anakupenda kama sukari. Sijui nini, oh.
Hunter
Akaambiwa ndio huyu kijana na wewe.
वो
Kijana, wewe ni mnani sasa? Unajua sisi ni mzee wa nyoto. Mimi ni mzee wa nyoto. Sasa watu kwa kijiji wanaulizana maswali. Kijana bado nakumbuka basi kesho ndio ni siku ambayo kijana ataiaga dunia. Sasa watu wamejaa kwa kijana wetu. Unasikia huyu kijana anataka kujinyonga. Mzee nyamaza. Nyinyi ndio naona mnaleta shida kwenye hii kijiji.
और ना
Wacheni kijana akufe ni tumuzike. We mzee naye nyamaza. Kama nitakufa na maisha ni yangu. Wewe umeishinda ukiongelesha huyu msichana vibaya. My dear yeye.
लीजा
Wacha nikwambie tu ukweli. Mimi sioni nikitoboa.
लीजा
Nimeng'ang'ana.
Sunny
Lakini maji namwambia Sanii, wachana nikufe.
please
Nimeng'ang'ana hata nilikuwa nimejinyonga. Wacha nikufe. Wacha nikufe nizikwe. Kwa sababu msaada imekataa kuweza kupatikana. Oh, yayae. Karisha alikuwa anazinyuizi, Victor anazinyuizi, Manzi akaambiwa basi chomoka wacha nife. Ikabidi Manzi amechomoka kumwacha jamaa wetu. Yayae.
याद है
Asante sana kijana kwa kujaribu kusaidia kijana yangu, lakini asante sana. Kesho ni siku ya mazishi, tunawaalika. Awenda. Unakuja nini? Unafikiria kutakuwa na mchele? Hakuna mchele, tulishakula.
मेरे पास ही आओ,
Mimi sitaki mchele yenu. Ade. Awe.
देख लो।
Kila mtu hapa lazima tutafanya juu chini tukolee ule jamaa. Awe enda, si nangoja matanga ikue tukule mchele.
सुनो ना,
Sasa imagine watu wanakaanga hapa ara zenye wizi nje ya nyumba ya kijana wetu. Wanangoja tu wakati ambapo kijana atakufa basi waanze kupika chakula. Oh yayai. Sasa Manzi alichomoka akamwacha Krish. Akaweza kuchomoka kulingana jinsi na ambavyo alikuja kubongeshwa na kuongeleshwa na jamaa wetu. Kumbuka kusubscribe kwenye akaunti ya kwangu ya YouTube, unaweza kubasi kucomment na kurequest movie na ambayo unaipenda, basi movie ipendayo na ambayo ungependa basi tuweze kukuandalia. Jamaa akachomoka ndicho ile sala kama hiyo. Oh yeah. Manzi sasa ni kuja ara zenye hizi kujiuliza maswali. Anashangaa itakuwaje? Manzi wetu anashangaa itakuwaje? Lakini sister yake alikuingilia design star kama hiyo, na sister yake huwa unasikia kwamba huwa anafungiwa kwa sababu basi huwa ana night walk, huwa anatembea akilala. Hivyo basi Manzi anakuja kufungiwa, maskini wa Mungu. Sasa unasikia kwamba basi huwa anatembea akilala.
था ना,
Sasa wazi huwa amefungiwa design star kama hiyo.
पढ़ा था where there is a will there is a way. वो गलत था, पूरा गलत ना था, पूरा सही भी ना था। जो बदल पाओ वो अच्छा, जो ना बदल पाओ उससे समझौता कर लो, जैसे तूने क्यों है।
Sasa sister yake alikuja kubonga na Manzi nyakati zile za usiku usiku, anamwambia usiwe na wasiwasi, kila kitu itakuwa sawa na basi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Usiwe na wasiwasi my sister. Tutaweza kujua kung'ang'ana bila shaka pale vile ambavyo tutakusaidia bila shaka pale na tujue bila shaka pale jinsi ambavyo utaweza kusaidiwa. Lakini wakati wenyewe Manzi akamwambia, wewe unajua ni kwa nini? Najua kitu ambacho kinaendelea. Ate? Najua kitu ambacho kinaendelea. Sister yako yake basi Gotami alikuja akamwambia yeye basi kuwa ni Kakuda. Ate Kakuda? Yes.
अरे अभी तो कहीं उसको घर
Mimi ni kulaka Kakuda. Macha akamwambia wewe acha kugoroka, unagoroka namna gani? Akamwambia basi mimi najua Kakuda very good, namjua vizuri zaidi.
Na manzi akachomoka. Sasa manzi wetu alishtuka. Kumbuka Kakuda, mtazamaji, bila shaka pale ni ile ghost ya kwake, basi ghost nyogi nyogi hiyo. Basi akakuja kuambiwa basi najuana na Kakuda.
एक दोस्त
Alikuja kaambiwa namna hiyo, najuana na Kakuda. Washalala maridadi. Ilisemekana najuana na Kakuda. Maskini wa Mungu. Manzi akachomoka pale na ambapo ilikuwa mbesi wameweza kuagana waweze kukutana na jamaa wetu, manzi alikuingilia.
उस आदमी का पता मिल सकता है
किस आदमी का?
जिसने कुल्लक के बारे में गोमती के
Alikuja sasa kukaa hapa na Victor waweze kuulizana jinsi ambavyo watamsaidia jamaa yetu. Na leo ni siku ya mwisho, kufika asubuhi kijana inapaswa kuwa basi ameiaga dunia.
पहले
Kijana yetu inapaswa basi waweze kuokolea hizi nyakati za usiku usiku.
में सने
Ikifika kesho yake kijana atakuwa basi ameweza kuiaga dunia. Sasa ndio hao wanaulizana maswali, itakuwaje basi na tutamsaidiaje kijana wetu asiweze kuiaga dunia? Maswali ndio haya wanaulizana wakiwa ardhi zenye wizi, amini usiamini.
शुरू किया कि लड़की लूज कैरेक्टर की है, उसकी शादी तक टूट गई। डॉक्टरों को पूछा तो पता चला कि वो नींद में चलने लगी है।
Sasa mwanzi wetu ndio yara zenye wizi anashindwa itakuwaje basi. Tumie ujumbe mfupi niambie unanitazama kwa wapi, bila shaka pale unatazama kuona nani, majina yako ni nani, bila shaka pale na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Aya, kuna mtu ambaye anaitwa Faith kuchomoka upande wa Thika anasema kwamba tuna enjoy movie yetu akiwa basi na friends wake pale.
भी हमेशा
Asante sana. Kuna mtu ambaye anaitwa basi Jacob Karuru anasema kwamba anatazama akiwa na wife yake hapo na wanasema movie imeweza. Kwa hivyo Karuru Jacob, nimekuona vizuri zaidi. Endeleeni kutumia ujumbe mfupi niambie mnatazama kwa hapa. Mary Achia anatuma ujumbe mfupi anasema kwamba anatazama movie akiwa upande wa Chwele, Achieng Mary au kwa upande wa Chwele anasema kwamba basi show imeweza zaidi.
device लग
Asante sana, asante maridadi zaidi. Kuna mtu mwingine anasema DJ on Brighton kutoka Kitale anasema niko locked ndani tena sana, nasalimia wapoa wangu wote. DJ ni Tracy kutoka Nakuru anasema na watch na my family movie iko best.
बारे में,
Lucas Omboka kutoka basi movie na nice.
लेकिन वो
Hello DJ inaitwa basi AZ kutoka Ziwa anasema kwamba movie iko fit kabisa.
वही तो जान
Nagotea Femi love yangu hapo, show imeweza. Movie iko sawa kabisa, niko hapa umoja tuna watch tukiwa pamoja na Kevo Anthony. Eric from Meru anasema show imeweza. Ni Calvo kutoka basi Kamredi anasema niko ndani na dada na familia kwangu hapa, anasema basi show imeweza. DJ ni Tracy kutoka Nakuru anasema na watch na my family movie iko best sana. Hey DJ, bila shaka pale ni Simon kuchomoka upande wa Thika anasema show imeweza kabisa. DJ Phoenix ni Oluang Joang kutoka basi Omie basi Complaint anasema show imeweza zaidi. Hey DJ ni Baraka kutoka basi Kopera anasema movie imeweza. Hello DJ Phoenix na kupata nikiwa sia anasema nichezee movie ya Salman Khan, mimi ni Joseph Release kutoka Nairobi anasema salimia rafiki ya kwangu Felix akiwa basi Homa Bay, nataka unichezee movie ya Rebel. Hey DJ ni Kelvin kutoka basi Mtoroni anasema nichezee movie ya Ramchana Mteja. DJ ni Frida kutoka Kisumu anasema show imeweza zaidi.
हाथ से
Sasa basi Manzi anakwanga na twin sister na ambaye bila shaka pale tumeweza kusikia kwamba anajuana basi na Kakuda. Kakuda nimeshakueleza basi ni ile shetani nyogi nyogi. Ile basi shetani yani ukipenda mka wako kwenu. Sasa alikuja kabonga bila shaka pale na jamaa kwa jina kwake basi ukipenda Victor. Akamwambia nyakati za usiku usiku, nataka sasa tuweze kuchunguza sister yangu tuone kama bila shaka pale anachomoka kwenye ile maskan. Na Victor kumbuka hajai muona sister kwake jamaa wetu. Akiamua kwenda kukagongo mlango. Ai, mlango ni gongwa. Haulikuwa. Victor akaamua kurejelea pale aweze kufungua ni ule mlango. Victor akakuja kufungua ni ile mlango, lakini sasa kuonana na yule manzi, anafanana na manzi wetu Hindu. Hindu ni mbona unanishtua wewe Hindu? Lakini kumbe manzi ana night walk. Ni nini baya?
करने
Nini kama inagoma? Manzi akakuja designer sana kama hiyo. Ai, akakata kona na kisha akaamua kwenda. Ni nini baya na wewe?
के रखा है।
Wewe Hindu Sonakshi Sinha.
भूत ले भूत बनने की क्या,
Lakini sasa huyu si Hindu, huyu basi ni ukilipenda Gotami ama ukilipenda Gomita ama Gomiti.
हमें गोमती को फॉलो करना है ना।
Gomiti ni nini baya? Anamuita bila shaka pale basi anamuita Hindu.
कहाँ है वो?
Kumbe wakati wenyewe Hindu alikuja. Hey, ni nini wewe? Haya. Ni
दिया
nini huyo? Huyo ni sister yangu.
हाँ सीता और गीता
Ni huyo sister yangu mimi nakwambia na night walk.
तो बच्चे के भूत ने मेरा फोन लिया।
Mbona uko hapa, uko hapo mbele? Akamwambia huyu mimi si nakwanga twin sister. Hai?
Ameenda.
गई।
Ameenda. Kamina, umeacha gate wazi. Eni, nimeacha gate wazi. Tumfuate haraka haraka ataenda. Sasa wakamfuata mbio mbio waone ataenda wapi. Sasa jamaa Manzi amelala, Gomiti amelala na sasa ndio huyo mtaani.
लड़ाई है
Wanamfuata sasa, wanataka kujua anaenda wapi. Kumbuka basi ana night walk. Kufika hapo, ai, akabadilisha mawazo, akaamua aende kijiji kingine. Akakuja akakata kona na kisha bila shaka pale akaamua achomoke. Ai, akakuja akapita katikati yao, akabadilisha basi njia. Ai,
चलो।
tumfuate tuone anaenda wapi. Aya, wakamfuata basi. Kumbe jamaa wetu ndio huyu alikuja basi kwa besti ya kwake basi Karish. Karish anakuanga basi kinyodhi. Anakuanga moga ni kinodhi, ardhi nyuizi. Anafanyia sasa jamaa fulani hapa basi masaji.
Programme चलेंगे।
Sasa jamaa amekuja kumwambia rafiki yake Karish, nimekuja kukuambia tuonane. Tuonane ukienda wapi? Si leo nakufa. Na mimi nimekuja kukaa kaa na wewe siku ya mwisho.
दारू
Lakini Karish akamwambia Vavarai, wacha kusema namna hiyo. Lazima basi tutapata suluhisho. Suluhisho aina gani? Leo ni siku ya mwisho na kuamka kesho nitakuwa nimeweza kuiaga dunia. Wewe umeishi kwa best ya kwangu mzuri na mimi sioni kama nitatoboa. Oh, yeah. Lakini wakasema lazima nitatoboa. Tuchomoke twende tutafute bila shaka pale basi jamaa kwa jina kwake basi ukipenda nani? Victor, tuone atatusaidia ama atasemaje.
के बारे में नहीं सोचा?
Sasa ni hao ardhi nyuizi. Jamaa wetu wanatambaa pole pole, wanamfuata Manzi.
दिन में रात को निकलती
Wewe unaona anaenda wapi? Anaweza kuwa anaenda wapi?
से बनती है।
Uko na idea pale na ambapo anaweza kuwa anaenda? Jamaa anasema mimi sijui pale na ambapo anaenda. Siwezi elewa pale na ambapo anaenda. Sasa wanafuatana designers kama hiyo. Aya, amefika hapo. Kumbe jamaa wetu walikuwanga wanakuingilia. Sasa wanapiga story. Sasa niseme, unasemaje? Nilikuwa nasema kumbuka kwa pikipiki. Unaona sasa tukipata Victor, tutaweza kumwambia tusaidie. Ade unasema nini? Angalia mbele. Kumbe walikutana na komiti kisha kwa mahindi. Urugushu. Pu. Ki mugongo. Bati akakuja kwambia ni nini nyinyi?
यहाँ क्या कर रहे हो?
Mnafanya nini huku?
वो
Na nyinyi mnafanya nini kwa njia? Mnaenda wapi? Kwani mbona mnatembea wawili? Mbona mko wawili? Mbona nyinyi mko wawili usiku? Hapana, si tumekuwa tunatembea. Mnatembea mkienda wapi? Wewe na Victor usiku mnatembea mkienda wapi? Ama mmeshaamini mimi nishakufa, mumeanza mapenzi? Wewe, Vavarai, wacha ujinga. Mimi sipendani na huyu msichana. Mimi nilikuwa namsaidia. Akamwambia Manzi, sema ukweli.
तुम्हारे
Wewe wacha ujinga, mimi sikufi, mimi nilikuwa namsaidia. Na mlikuwa mnaenda wapi usiku? Si tunafuata ule.
वो
Ni nani? Gomiti anafanya nini?
Sorry.
Ana night walk. Na anaenda wapi? Hatujui, si ndio tulikuwa tunamfuata tujue. Ai, wewe Gomiti, wewe wachana kumuita na night walk. Ai, kuna night walk. Si ndio ameingiwa basi na mka wako edu, akakata kona, akaingia ndani ya mahindi. Sasa bila shaka pale mtazamaji akashtuka.
कुल्ला ककुदा का असली नाम कुल्ला
Gomiti ameingiwa basi na mka wako edu. Bash. Sasa hapa mka wako edu tutachunguza tujue pale ambapo alipo. Jamaa akasema mko sure mtaweza, kwa sababu mimi ikifika asubuhi mimi nikabut mara hiyo hiyo nakufa.
ना यार, गुल्लक।
ककुदा।
गुल्लक।
Ai, Gomiti.
अरे ककुदा।
Wewe tu, amekata kona na atapotea. Wakaangalia hapa ni kwa mahindi. Wakakumbuka haya, wakasikia wai. Ai. Na nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku, wakasikia kicheko ya mka wako Edu. Ai, Gomiti mka wako Edu unacheka ikiwa ndani yake. Jamaa akachukua basi ni zile basi bidhaa zake bash za kuinda basi ni zile jini zile pepo ya kuinda ni yale basi ile pepo ile demon. Sasa akaamua basi kuinda ni ile demon. Manzi, kumbuka wanatumia hata haona light na ambayo wanatumia light ya kuweza kuwafunga mapepo. Basi pole pole wanachunguza wajue basi ile pepo ambayo iko ndani ya kwake, basi manzi wetu ni pepo aina gani. Manzi amekuja kwa ile scarecrow. Na ile scarecrow ni nyakati za usiku usiku na iko bila shaka pale na inzi.
Angalia basi kukaanza kukua na dark moon, mwezi nyeusi. Ah, ni aje aje. Ile kisikia scroll demon ambayo ilikuwa kwa mwanzi wetu ilichomoka ikaingia ndani ya ile scarecrow, na kisha jamaa akaanza ganga ganga zake, mwili bila kichwa. Akamwambia acha mwili bila kichwa, teketeza hiyo kitu, wachana bangi. Wakakuja kuiteketeza, kikaanza kuteketea, kikaanza kuteketea, ile scarecrow kikaanza kuteketea na kikaanguka chini, kikaanza kuteketea. Lakini sasa mka wako ilu akakasirika, shetani nyogi nyogi, ewe ni mimi mnateketeza namna hiyo. Unasikia kama mka wako kikakanyaga chini, kigulu ikavunja ardhi, inakuanga na kigulu ikavunja ardhi. Maja kama pia sister yangu ako wapi wewe? Achana na sister yangu. Wewe ni mnani? Mimi ni Hindu. Hindu ndo nikusema nini? Kikakasirika, kikaingia bila shaka pale, kikapotea. Baadhi akaanza kushangaa kimeenda wapi, kumbe kiliingia kwa sister yako kwake bila shaka pale manzi wetu, kikaingia kwa gomiti. Wewe sister yako, mbona mnanifatafata usiku nikifanya kazi yangu? Kuanzia leo hii ninaenda kuwakamua nyinyi wote, lazima niwakamue nyinyi wote damu, na baada ya kuwakamua nyinyi wote damu mtajua mimi ni shetani nyogi nyogi. Mimi ni bibi ya shetani mka wako enu. Mimi ni mka wako enu, mke wa shetani. Bash. Sasa wakaanza bila shaka pale kikaanza kubonga.
उसे लगने लगा कि मेरी
Mtajua hamjui nyinyi. Mtajua mimi ni shetani nyogi nyogi.
के बाद
Sichezangi na watu, na nikicheza na watu sichezangi mara moja ama mbili.
उसने गंगा
Nikifika na kuangamiza mara dhati dhati mara hiyo hiyo. Mwili bila shingo, mwili bila kichwa, kichwa bila macho. Wakamuuliza, mbona unaangamiza watu? Akawaambia, sasa sikilizeni. Kikaanza kuelezea story, kikaanza kusema nyakati za kitambo mimi nilikuwanga mtu mzuri kabisa, nilikuwanga mpaka na kirahuni na ambayo watu walinipenda wakisema kwamba mimi nimeokolea watu. Sasa akaendeleza ni ile story na ambayo basi guru ama ukilipenda basi Guru Saika alikuwa anaelezea, akiendelea na ile story ya Guru Saika. Akaanza kusema nyakati za kitambo kitambo, mimi nilikuwa bila shaka pale ni mtu na ambaye nilikuwa na uwezo wa kuweza kuponya mtu.
तो था जो उसका
Lakini kulikuwa na jamaa hapa na ambaye bila shaka pale alikuwanga basi na wirano. Alikuwanga bila shaka pale ana wirano. Sasa wakati mmoja alikuja kuitwa na kijana fulani aweze kuokolea mama yake, kwa sababu mama yake alikuwa mjane na alionekananga basi anataka kuiaga dunia. Watu wakakuja bila shaka pale, akakuja kuokolea na ule mama, lakini watu wakakuja wakanipepeta wakisema huyo mama ni mchawi na mimi nataka kuokolea basi yule mama mchawi. Wakapiga ule mama, wakampiga basi na mtoto wake wakamwangamiza. Mimi nikapigwa vita ile mbaya sana. Na kisha wakachukua ule mama wakiwa na yule mtoto na ambaye amevaa ile kirauni, kabla aweze kuiaga dunia, yule mtoto akazikwa, huku ikisemekana kwamba mama ni mchawi. Lakini ile ilikuwanga setup. Mimi kutoroka nikaingia kwa mahindi. Kufika pale kwa mahindi nikapata kuna scarecrow. Na nilikuwa nimeumia zaidi. Nikaona basi wacha nipumzike kwenye ile scarecrow. Baada ya kupumzika nikaaga dunia. Kuaga dunia basi nilikuwa nimevunja damu na nimeweza kuumia. Spirit ya kwangu ikaamua kukuja kufanya revenge. Juu watu wa hiyo kijiji na ambacho bila shaka pale kinaitwa basi Ratuli ndo waliwezanga basi kuniangamiza. Nikaapa lazima nita make sure nimeweza kufanya revenge na nimeangamiza watu kwenye hicho kijiji cha Ratuli Village. Na kuanzia siku hiyo ndo niliweza kuapa. Juu nilikuwanga nafanyanga kazi yangu kwa ile circus saa 1 na dakika 15. Nikasema nitakuwa natembea kwenye hicho kijiji saa 1 na 15 wakati na ambapo yule mtoto pia aliwezanga kuuawa, na nitatekeleza revenge kwa kuangamiza wana kijiji, kwa sababu hiyo kijiji generation ya kwake niliwezanga kuhusika na kifo cha yule mama na yule mtoto, na hata wakahusika na kifo changu.
खत्म होगा।
Lakini jamaa kama vile ile generation iliisha. Unaambia nani? Unabishana na mka wako Edu. Akasema sibishani na mka wako Edu.
ये अब आपको
Mbona unasema na unasema na unasema? Unataka kusema nami? Akasema sitaki kusema nawe. Bash. Mwili bila kichwa, mwili bila mikono, mikono bila vidole, mdomo bila meno, Shetani nyogi nyogi. Shetani muka wako edo. Shetani mwenyewe maru. Sasa waka kufanya nini? Wakakuja basi mazi ili jini ikachomoka kwa mazi wetu basi Gotami. Sasa Gotami ni wakati na ambapo anajisikia. Kai ni nini? Ni nini? Wakaambiwa bila shaka pale ni kubaya. Sasa wakati wenye huo basi walikuja kuunda plan wajue jinsi na ambavyo basi watakuja basi kusaidia jamaa wetu. Siku ya mwisho jamaa wetu aiage dunia. Siku ya mwisho jamaa iage dunia imeweza kuadia. Jini bado basi ile demon bado haijaweza kukamatwa.
कल जब तू भूत बनेगा तब तुझे समझ में आएगा।
Victor ji,
sorry, वो गुस्सा आ गया। लेकिन हर भूत के पीछे एक खूंखार इंसान का ही हाथ होता है।
Sasa walikuja kubonga design kama hiyo, wanashindwa watafanya namna gani, watafanyaje bila shaka pale waweze kusaidiana. DJ Phoenix ni Olang kutoka basi Ombie Complete anasema kwamba DJ ni Barbara kutoka basi Kopone, anasema movie iko fiti.
इसके लिए भी
Kumbuka kunifuatilia kwenye mitandao zangu za kijamii. Hello DJ Phoenix, nakupata nikiwa Siaya, nichezee movie ya Sahil Khan. Mimi ni Joseph Willy Nice kutoka Nairobi, nasalimia rafiki yako wangu Felix akiwa basi Homa Bay, nataka unichezee movie ya Rebel. DJ Elo ni Kelvin kutoka basi Ntoroni, nichezee movie ya Ramchara Mteja. Anasema DJ ni Chalo kutoka Joskai. DJ mambo vipi? Ni Santozo Omondi kutoka basi Kisaka, anasema na enjoy movie iko poa sana. DJ ni Valerie Latela Laleta, show iko poa sana, wacha tu watch.
ताकत
Ni George anasema kwamba show iko fiti sana. Nicolo kutoka Kisumu. DJ ni Mike kutoka basi Nakuru, anasema nasalimia friend yangu Muthoni, mwambie show imeweza tena maridadi zaidi.
काट दे नहीं, पंजो है भूत को।
Sasa walikuja kubonga DJ na kama hiyo. Jamaa yetu anasema wewe, mimi mnisaidie juu mimi naona nikikufa na hata sioni hata sasa nikiwa na hopes.
सीख
Unaona? Jamaa yetu haoni bila shaka pale akiwa na hopes. Yeye anaona bila shaka pale yeye ni kuiaga dunia, anaenda kuiaga dunia.
मैं को सेंटर हूं।
Akamwambia lazima tusaidiane, tujue jinsi ambavyo tutafanya, tutaweza kukata. Yani tutaweza basi kukamata ni ile bila shaka pale ile demon. Wakaanza kuunda plan. Wakasema juu tumepatiwa story na ikasemekana ile demon ilikuwaga na nguvu kwenye mguu. Juu mguu wake hata ulikuwa unatumika basi kuponya ni ile basi jini. Sasa tufanye hivi. Juu hiyo jini inajuana na huyu manzi kwa jina la kwake, basi ukinipenda basi Gotami. Tuweze kuifanya nini? Tuweze kuiwekea basi mtego. Tuweze kuiwekea basi yani mtego, trap. Ingie kwa manzi wetu na kisha ikikuja kuingia kwa manzi wetu tucheze nayo kiweze kuchomoka kwa manzi. Kisha uweze kuchomoka kwa manzi, mtu mmoja akate mguu ya ile bila shaka pale demon. Tukikata mguu ya ile demon itakosa nguvu na kisha kitaweza kuenda basi kuzimu. Na baada ya kwenda kuzimu tutakuwa sawa na hakuna mtu ambaye bila shaka pale atawindwa tena na ile demon. Wakapanga namna hiyo. Wakakuja kupanga namna hiyo. Macha kama mimi hakika ni Korea, hata mimi nimechoka kuna walk, nimechoka kufungiwa nyumbani. Kumbuka that's why ndo manzi wetu alikuwa amefungiwa pale nyumbani juu anashinda basi usiku ameweza kutambaa na kutembea basi kwenye ile basi maskan. Na basi unasikia akichomoka anaweza enda na atembee na aende na hata akose kurudi. Ndipo manzi huwa anafungiwa.
अपनी
Sasa wakapanga jinsi na ambavyo bila shaka pale watakuja basi kuangamiza. Na leo sasa ndo ni siku ya mwisho jamaa inafaa aage dunia leo. Leo sasa ndo ni siku ambayo jamaa inafaa aage dunia. Ndo hizi miwa ara zenye wizi, kumbe huku kulikuanga na Wakisii walikuanga wanapika bila shaka pale pombe ara zenye wizi.
से मुक्त हो जाएगो, मूर्ति बनवा देंगे तेरी। मरने के बाद कहाँ से देखूंगी मूर्ति? हाँ,
सीधे सीधे बोलना, डर लग रहा है।
मैं अपने लेना डरती, बांदी की टेंशन है मुझे
जय तो अमर ही लग रही है। और वैसे भी वो ककुदा औरतन को कुछ ना करे, सेफ हो तुम दोनों।
ना।
बुलबुला के लिए भी नहीं।
तू कैसे जाने है बुलबुल और मेरे बारे में?
उसने कहा
हैं?
I love you कह रहा है। Hello Bulbula, nice to meet you.
Alright, sasa wameweza kupanga plan. Sasa jamaa atakuwa basi ndiye atakata bila shaka pale jamaa kwa kwake basi ukipenda Victor.
Sasa jamani alikuja kupigwa picha na ambayo itawekwa kwa sanduku.
तैयारी कर रहा होगा, तब हम यहाँ
Jamaa alikuja kupigwa picha na ambayo itawekwa kwa sanduku.
की तैयारी
Na sasa bila shaka pale akapigwa picha, iko chonjo, iko chonjo. Sasa na jamaa wetu wamekuja kununua silaha na ambayo watakabiliana basi na lile jini nyakati za usiku usiku. Wakati na ambapo jamaa wetu anapigwa basi picha na ambayo basi itawekwa pale kwenye sanduku. Unaona? Picha na ambayo bila shaka pale itaweza kuwekwa basi pale kwenye sanduku. Woi jamaa wetu. Sasa naye basi Victor naye ndio huyu. Ndio huyu wewe akakata tosha. Wewe unaweza kata jitu na dembo na ile kisu. Lakini jamaa kuangalia kaona kuna kisu na ambayo Soso ako nayo. Mimi nakata miwa. Wakasema tuletee ile kisu na ambayo Soso ako nayo. Hiyo ni kubwa mzuri ya kuua hiyo demon. Boo! Bas. Hii ndio ni kisu ambayo itataweza kutumika basi kuangamiza ni kare kademo. Wewe wacha uchinga hapa panafanya haraka haraka. Sasa jamaa aweze kutest ile kisu kama iko sawa. Akaamua basi kutest ni ile kisu kama iko sawa. Na kumbe wameanza kurushiana kijicho. Na manzi kwa jina la kwake ukilipenda nani? Wameanza kurushiana kijicho. Sasa ndio huyu jamaa naye anapima sanduku. Oh yeah. Jamaa anapima sanduku, jamaa kwa jina la kwake Sanii anapima sanduku namba we nyorosha kidogo. Hivyo. Bas, wanampimia, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Wanampimia sanduku wala hiyo ya. Wanakijiji wanampimia sanduku na ambayo watatumia basi kuweza kumzika nayo. Wakati wenyewe huo basi manzi akawekewa basi kitu na ambayo itamlinda basi ile shetani isiweze kumdhuru. Na wakati wenyewe basi Sanii ndio huyo ama ukipenda Gomita wameanza kurushiana kijicho na huyo Victor. Unaona? Wameanza kurushiana kerido na huyo Victor. Wakati na ambapo jamaa yetu anapima sanduku. Wakaanza kujiandaa. Akachukua basi ile spell, akaweza bila shaka pale basi ile passion akaweza basi kuiwekelea upande wa pili ambayo watatumia basi kukabiliana na ile demon nyakati za usiku usiku. Leo ni siku ambayo kijana ataaga dunia. Ndio maana unaona hata wanakijiji wanang'ang'ana basi kupima. Sasa zile nyakati za usiku usiku, siku na ambayo usiku na ambao jamaa wetu wataiaga dunia, wakaanza kujitayarisha na wakaanza kuinda ni ile basi demon.
फेंकना होगा
Basi mlango, kumbe mazi wetu alikuwa anakuja upande wa pili na hawa hawajui. Wanavuruta mlango.
और फिर वो जरूर आएगा।
Iko chonjo, iko chonjo. Lakini nyakati zenyewe hizo. Ina maana punda siyo punde walisikia kicheko cha mka wako Edu. Wakajua tiko siu. Wakajua hakika tiko siu. Kwa sababu walisikia kicheko cha mka wako Edu. Sasa wakati wenyewe basi wakafungua ni ile mlango na kisha akamweka Gomiti pale pale nje. Shh, nyamaza. Everybody, everybody, everybody keep quiet. Shh. All that making noise. Oh, it's me. Wakaanza kupima bila shaka pale ile demon. Are you serious? Wakaanza kupima ni ile demon, shetani. Are you serious? Yes, we are serious. Keep quiet. Yes, I'm keeping. Who is saying she? Oh, it's me.
मिलने भी ना आएगी।
Hello, bibi yangu. Mimi niko hapo, watu wameanza kuimba wimbo. Wameniweka hapo wanangoja nikufe.
तो तेरे से
Lakini akamwambia my dear, tuko huku ara zenye wizi tunang'ang'ana kutafuta na ile shetani. Tumeweza basi kutega mitego. Nani anaongea kwa simu sasa huyo?
Phone रखना।
Akamwambia shetani iko karibu kukuja na sasa tumeweka ara zenye wizi. Nikikufa jua nilikuwa nakupenda. Ndio hao watu wanaimba muziki wamekaa wananiangalia kama picha nikufe. Akaanza kuscan. Lakini wakati wenye huo zile nyakati za usiku usiku, ai, mimi ndio hii sanduku nimewekewa mbele yangu.
मरने के बाद
Jamaa amewekewa sanduku mbele yake. Kidogo walianza kusikia basi shetani jogi jogi. Ai, walianza kuona basi the dark moon, mwezi mweusi. Mwezi mweusi ndio huo. Wakati wenye huo ile demon ikakuingilia. Ile demon hakika mtazamaji ikaamua kukuingilia. Ndio hii. Demon ndio hii ikakuingilia. Manzi alistuka. Manzi hakika alistuka na shetani mka wako ile. Mazee, mazee, best ya mine. Kumbe hii shetani ndio imezoea kuingia kwake manzi wetu. Inataka kuingia ndani kwake manzi wetu. Sasa naye Victor akaamua kuchomoka bila shaka pale na ile silaha haiweze kukata mguu. Akachukulia na ile silaha akaamua basi wewe lazima nitakukata mguu. Manzi akaanza kusikia kudovu. Sasa jamaa kwenda kuikata mguu, bahati mbaya kumbe jamaa wetu alikuingilia. Boy, Mimi niko karibu kukufa. Oh, jitu ile demon ikaona, oh, mnataka kunikata mguu. Miss, kikapotea. Bash, kikakasirika. Sasa jamaa wetu, nani amekuambia ukuje? Nani alikuambia ukuje? Manzi kaboeka. Hakika nani amekuambia ukuje? Sasa ona vile na babu umefanya. Sasa tutakusaidia namna gani? Unataka kupona ama kukufa? Lakini kidogo ile demon ikaingia kwake manzi wetu. Ile demon iliingia kwake manzi wetu. Kichwa bila mkia. Kichwa bila mkia. Mwili bila kichwa. Ikakata ni huyo jamaa. Ile demon, wewe ndio unataka kunikata mguu. Unataka kukata mguu ya mka wako edu. Ewe, mimi ni shetani mka wako edu. Ikamwekea mguu. Cheki vile manzi aliinua mguu. Ui! Sawa, ikainua mguu ikamwekea namna hiyo. Lakini jamaa yetu akamwambia pole. Pole ndo kusema nini? Unataka kuangamiza mka wako. Lakini jamaa yetu akamwambia wewe gasia, wewe punda. Unataka kuniangamiza, unafikiria mimi ni nani? Kawe na agoma, hata wewe si shetani. Unasema ati mimi si shetani. Gai pole. Unasema mimi si shetani. Ati mimi si shetani. Unaona vile nafanana na unasema mimi shetani. Nataka nikuonyeshe nguvu za shetani ni kusema nini. Jamaa kaliinuliwa. Unasema mimi si shetani. Jamaa kalirushwa kando. Kai kai pole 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 pole. Wachana na yeye sani sani sani. Sani uko aje? Jamaa alirushwa na akona nundu. Jamaa wetu basi dudho kuinama kalirushwa kando. Dudho kuinama kalirushwa kando. Bash. Wewe ndio unasema mimi si shetani, piga teke. Ikamweka kando shetani mka wako edu.
खुबड़ कचुका।
Kai, sasa nimekosea. Usiwahi sema shetani si shetani. Mimi ni shetani na unasema mimi si shetani. Jamani kuja akaamua kuikata mguu. Ah, wewe ndio unafanya seming seming, si ndio? Miss. Kikapotea. Ai.
Gomti,
Gomiti?
Gomti, उठो।
Gomiti? Gomti? Ah, niko hapa wewe. Nani ndiye amesema mimi si shetani? Mwambie yeye ni shetani, mwambie yeye ni shetani. Okay, Gomiti wewe ni shetani, wewe ni shetani, wachana na sisi. Kwa nini mlisema mimi si shetani? Tutafanya namna gani tuombe msamaha? Jamani kuingilia. Awe. Mimi ni mtu ambaye nimeokoka, nimeunda msalaba. Unafanya nini wewe? Mimi nimeokoka. Riswa. Nikaamua kumrusha basi Victor kwa ile kisima. Wewe. Jamaa akamwambia pole sana. Usinifanyie design stari kama hivi vile ambavyo nataka kunifanyia.
Okay.
Angalia vizuri. Nataka nikurushe ndani ya hichi kisima. Ushaikunywa maji? Ai, sijaikunywa. Bas. Leo hii lazima ukunywe maji. Unasikianga basi shetani nyogi nyogi. Haya, kunywa. Kikaanza kumnywisha maji. Kikaanza kumnywisha maji maskini wa Mungu. In the name of Jesus Christ, ninahubiri na ninasema pepo na ambalo linasumbua huyo moto kwa jina la Yesu Kristo. Imagine huyo ni karishi ambaye anaomba namna hiyo. Lakini sasa jamaa anakunywisha maji Victor. Ah, ni alimo mka wako edu. Ai. Imeboeka. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Lakini jamaa akakataa. Na wewe kunywa maji. Kumbe hii shetani inaogopa maji. Hii shetani inaoneanga maji kwa supu wakati na ambapo inakula. Jamaa bio bio kaja ioga. Shetani kanitoroka. Inasema ioge, inaweza oga ikose kukauka kwa sababu kuna baridi.
मत देना।
Kama kuna baridi mtazamaji, unaweza risk kuoga, unaweza oga ukose kukauka.
Khwaja Khwaja Khwaja.
Akamwagiwa maji. Wewe mwagia yeye maji. Mwagia yeye maji. Mwagia. Wewe wachana na yeye. Pepo imetoka ndani yake. Karisha anamwagia mazi wetu maji ati ndio pepo itoke ndani yake. Namna gani wewe? Wakati wenye huo mpenzi mtazamaji, jamaa wetu aliweza kukuingilia. Cheki maneno. Akakuja na ile spell. Akaenda kumwagilia ni lile kaburi bila shaka pale pale ambapo yule mama na yule mtoto alizikwa. Na kisha akaamua kuteketeza ni lile kaburi. Aliamua kuteketeza ni lile kaburi, kuweza kumaliza ni ile jini nguvu, lile demon aweze kulimaliza nguvu. Cheki maneno. Lakini wakati wenyewe huo, kama ilivyo kawaida, mzee mfupi Mka wako edu nimekuja. Kiliweza kukuingilia. Wacha ione kime na ni kigulu. Ikaona bila shaka pale kaburi imeteketezwa. Pole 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 pole.
वालों ने
Wewe
उनके बदले
unacheza na mimi.
कर रहे हो।
Jamaa akamwambia pole, mimi sichezi na wewe, lakini pole, usikuja kufanya jinsi ambavyo unataka kufanya. Unacheza na mimi wewe. Unajua vile nimekasirika. Ikaanza kumnyonga jamaa wetu. Kilianza kumnyonga jamaa wetu. Jamaa wetu akaanza kunyongwa, maskini wa Mungu, cheki maneno. Kikaanza kumnyonga, kikaanza hakika kumnyonga, kilianza kumnyonga, kikamwambia wewe ndio unakuja kufanya plani yangu inataka kwenda mrama. Kwa hivyo kikaamua kumnyonga na pawa za kishetani kale. Kilianza kumnyonga na nguvu za kishetani kale, lakini wakati wenyewe karishikwa. Karishikwa. Nani huyo? Gomiti alikuingilia akamwambia beste yangu ye, si wewe unaishi na mimi tunaishi tukua pamoja, basi nakuomba basi uingie ndani yangu. Lakini sasa huyu si kumbe Gomiti, huyu ni manzi wetu kwa jina la kwake Hindu, na akarushia basi ni jamaa ile uswad bila jini kuweza kutazama. Kisha Victor akachukua ile swad na kisha mguu ikakatwa. Asanta kukata nile mguu, asanta wega. Bila shaka pale ni ile shetani ikaanza kuishi, nguvu za kwake zimeisha, na hakika mguu wake wa right kukatwa, nguvu zikaanza kuisha, ile shetani nyogi nyogi ikaanza kukusa nguvu. Makusha. Kumbuka kusubscribe kwenye account yangu, bila shaka pale mtazamaji, usibaki nyuma. Ikaisha nguvu. Wa ate ile jini ikaisha nguvu.
Gomti
Gomiti kamwambia niko sawa. Uko sawa Gomiti? Manzi akamwambia hakika niko sawa. Huyu si Gomiti, huyu ni Hindu. Aya. Sawa ni sawa ni sawa. Kumbe manzi alijifanya basi yeye ni Gomiti, lakini yeye si Gomiti, yeye ni manzi kwa jina la kwake Hindu. Alijifanya basi Gomiti, lakini yeye si Gomiti, yeye ni manzi kwa jina la kwake Hindu. Kisha wakati wenyewe ilifika nyakati za asubuhi asubuhi, ile nundu ambayo ilikuwa nyuma ya kijana wetu ishaweza kupotea, na basi kijana wetu imefika asubuhi na hajaweza kuiaga dunia. Manzi wetu Gomiti alikuja kumhango wewe soguo sawa. Na sister yangu. Karisha kaaga jamaa. Wewe usiwahi nifanyie hivyo tena wewe. Wewe.
मैं
Hapana wewe buda, kaa chojo. Umesaidia jamaa wangu. Umesaidia kimeite mazee. Mazi wewe. Jamaa alifurahia zaidi. Jamaa wetu ndio huyu ameshaokolewa na mazi wetu kwa jina kwake Gomiti. Cheki kama mgongo. Size alikuwa amenunuliwa shati ingine kubwa na bai ilikuwa oversize, lakini jamaa mara hii Digital Brown ashaokolewa basi na manzi kwa jina kwake Gomiti kwa usaidizi mkubwa kwake Victor na jini ile shetani nyogi nyogi, shetani mkawa kwenu ishaenda kuzimu.
तो उस शिबू
Basi sasa ikakuwa basi kijiji amekuja basi kuweza kukiokolea, basi ni hawa ardhi nyeusi wakiweza kuzungumza wakijua watakuja kufanya nini wala watatenda nini, ikiwa basi ni mission ya accomplish jamaa yetu kwa jina kwake Kilipenda Victor akikuwa ameweza kuokolea pakubwa.
मरने के
Hakika mpenzi mtazamaji aliweza kusaidia.
क्या कह रहा था तू?
Akamwambia basi kuanzia siku ya leo basi nakwambia tutaishi pamoja, juu tulikuwa tushaweza kuona, lazima tutaweza kuishi pamoja. Kumbe hawa kumbe wanapendana na hatujui. Angalia vile wanaangaliana. Akamwambia wewe achana hiyo, acha sister yangu pia apate mtu. Sister yangu ameishi bila shaka pale basi kufungiwa, acha apate mtu aweze basi kufurahia. Sasa jamani, mleta jamaa yetu kijijini, angalieni, angalia mzee, angalia mzee. Kijana yangu asante sana. Alimleta mzee pale manyumbani, mzee akisisi kudondoka na machozi. Watu wakashangilia. Sasa mchere itakuwa ni mchere ya harusi ya kusherehekea. Mimi nimefurahia pana, nimefurahia. Nimefurahia ukuja kutembeange huko. Sasa watu walifurahia basi kwa sababu ile laana imechomolewa kwenye kijiji na watakuja kupata sherehe kubwa kijijini, sherehe kubwa ya maana kwa kuwa jamaa yetu amepona, na hata sio kupona tu, ameweza kuokolewa. Mzee aliweza kufurahia kwa sababu kijana alichomoa ile laana kuchomoka basi pale basi kwenye hicho kijiji chao, na hakika basi ikafika wakati wenyewe huo. Sasa ikafika wakati ambapo kijana wetu bila shaka pale aweze kurudi, aweze kuchomoka upande wa Kakamega, aweze kurudi pande wa Nairobi, achomoke upande basi wa Kakamega arudi upande wa Nairobi.
Ikafika ndivyo hivyo mpenzi mtazamaji, walala yaye, ikakuwa basi ndivyo hivyo. Cheki maneno wa ashalala maaridadi deposit na maridadi zaidi. Sasa basi aweze kuchomoka na aweze kurudi basi upande wa Nairobi.
तुम्हारे
Walala yaye wa ashalala maaridadi na manzi alimsindikiza akamwambia, hey, maidia, hey, ninakwenda wewe, twende haraka haraka wewe, tunaenda na masaa. Hii ni Mbukinya. Mbukinya imemngojea jamaa Ranyamwishi. Mbukinya inataka kumtoa upande wa Shamakhokho impeleke upande wa Nairobi. Jamaa akasema mimi sitaingia ndani, nitakaa hapa juu niendange nikiangalia bila shaka pale jinsi na ambavyo barabara ilivyo. Wakiwa upande wa juu design kama hiyo, wakiwa wamekaa ndani ya lile dinga, oh, no, luya pana, pana nipe ngoho, unajua iko huko nimeshekewa na nyanya yangu pana. Jamaa akisema one day one time nitakuja kutembea hara zenye wizi, unaona hapa ni kama nitapata bibi. Akimwambia kwamba hapa atapata bibi. Akikuwa bila shaka pale amemaliza ni ile mission, akakuja basi kuchukua basi na kuweza kumaka kwamba ile jini ameirudisha kuzimu, na sasa akaamua kumaka na aweze kurusha ni ile jini iende kuzimu, na basi akaamua kurusha ni ile jini. Hakika mpenzi mtazamaji, rudi kuzimu. Jamaa kwa jina kwake Victor akairusha design na kama hiyo, ile jini iweze kurudi kuzimu. Ni baada ya kuweza kukabiliana nayo mjini ya kwake mkawaka ule iweze kurudi upande wa kuzimu, lakini ile jini imerudi kweli juu ile bidhaa vile na ambavyo ilienda hivyo, mpenzi mtazamaji, kuweza kuzunguka design na kama hiyo, bila shaka pale ilienda ikaweza kuzunguka ikarudi pale kwenye ile bila shaka pale sikia skuro, kumaanisha jini alijaenda mahali lipo hapo hapo, na nyakati za usiku usiku iliamua kurudi kijijini. Itakuwaje mzee amefunga mlango sasa hivi? Watu, kuna mzee kama huyu sasa, zaidi ya ngapi? Masaa yameisha. Lakini mzee bila shaka pale ile jini imechomoka kweli. Ile jini ni kama haijachomoka. Ile jini liko ardhi nyeusi, na hii ni ishara kuonyesha kuna sehemu ya pili. Na kama unataka kuona hii sehemu ya pili vizuri, mpenzi mtazamaji, nataka usubscribe kwenye YouTube account ya kwangu. Baada ya kuweza kusubscribe, acha ujinga, sisi ni sisi. Tokeni hapa ndugu hii. Nimewaambia mpenzi mtazamaji, jini liko kijijini na jini halijaenda mahali. Na ukitaka kuona kwamba basi jini halijaenda mahali, mpenzi mtazamaji, nataka usikie mzee alibishiwa. Na nataka basi uweze kusubscribe kwa sababu nataka nikupatie sehemu ya pili. Mzee kwenda kukasirika mbele yake. Mkaguda. Sehemu
Sitafuti. Tupa hiyo matunda.
Scene 2. Ama ni scene 10. Scene 2 take 1.
Haijafika, nipe hiyo.
Makasto wako njaa hadi wanakula mapera mbichi. Oneni, ndio hiyo. Pewa. Mpe hiyo mapera kule. Hiyo ni mapera gani unakula?
Hii si mapera.
We, ati umeshoot hadi scene 2 sasa yani scene umetoka tu 1 sasa 2 ndio inakuchosha.
Anatoka 1 anaingia 2, njaa imemuuma. Na jamaa
Scene 2.
Yenyewe kuna vacancy, we are looking for a new cast.
Me after kidnap.
This one is fired. You are fired, my friend, you are?
You are fired.
I am fired.
Yes.
You can never fire me.
You are fired.
Na mtapata survivor kama mimi kwa YouTube.
Mtu anakula hadi mapera.
Yeah, imagine.
Mnatoa
I'm not even expensive.
Dem wa Nairobi mnamleta ushago. Anaanza kukula mapera zenye hazijaiva.
Ni because it's your fault. Niko njaa. Niko njaa.
Shtukia tu akaona sasa.
Ngai, wewe role model yako ni Yesu.
We.
Ni watu mnatupoteza sasa.
Ati, hey guys, we. Wa.
Nakwambia simu yenyewe hadi imeshinda kamera.
Wasalale. We. We.
Unaona venye inaosha watu.
We, nunueni iPhone bana.
Tuko site, tuko site.
Nunueni iPhone.
Mbaya mbaya. Nani anataka Maria?
Mbona anataka hataki hizo?
Mbona anataka
Inaweza muumisha hiyo.
Tuitishe mchezo. 3 2. Umeweka mic?
Mhm.
Haya.
Na kuna vitu zingine kusema Kama Yesu kuwa na mke alisema.
Nani?
Haya.
Na nikuulize swali.
Kutoka miaka 12 hadi anaonekana 32 hapo katikati alikuwa anafanya nini?
Kwa Bible hiyo ndio swali yangu.
Wapi?
Exactly.
Kutoka miaka 12 story ya Yesu inakuja kuonekana tena 32 years.
Umegonga mahali nilikuwa nataka kugonga.
30, si ndio?
Eh.
Hiyo kutoka hapo na hapo ndio adolescence
Between 12
Yesu alikufa na
inaingilia.
to 30 years Yesu alikuwa wapi?
miaka ngapi?
Between 12 to 30 years.
Eh.
Ndio hapo katikati.
Sasa hiyo swali mmuulize Luka mwenye aliandika, sio mimi.
Unaweza pata hadi alikuwa na bibi na watoto, baby mama.
Si ndio?
Kuna vitu tu huwezi, kuna vitu hazijakuwa disclosed.
Kama Yesu
Amanda.
Ngojea kwanza nimjibu.
Nelson, hivi hao wasichana wa Facebook ambao kutwa ni kudanga ndio wanaopata umakini wako, hivi hata huwezi kula?
Mbona unachukua simu yangu Amanda?
Wamaanisha simu niliyokununulia mimi?
Amanda, unajua kuna muda huwaga mimi sikuelewi.
Unielewi aje Nelson when I've always told you about my feelings for you.
Guys, tunakula.
Ngoja kwanza. Unasemaje Amanda?
Sema nini? Nelson, huoni waumiza moyo wangu?
Lakini Amanda, ni mara ngapi nishakwambia mimi na wewe kuwa wapenzi haiwezekani Amanda.
No!
Amanda.
Nini? Nelson, sasa hivi toka kwangu.
Hapana Amanda.
Get out of my house now.
Amanda, tunaweza tukaongea.
Nimesema toka, waendea wasichana wa Facebook.
Samahani Amanda, please.
Ah ah, toka.
Kuja kuja na
Na light.
lights iko. Nishikie, nishikie hapo. Usipeleke juu, nishikie tu hapo. Hapo. Haya, 3 2 action.
Karibu sana Nelson.
Nakujia vitu zangu Amanda.
Nelson. Naelewa.
Usinielewe vibaya.
Okay. Na hata kama hutaki maneno yangu, sioni ikiwa mbaya tuketi chini tuzungumze mawili matatu because why not? Kuzungumza tu.
Sawa basi.
Thank you. Karibu. Karibu.
What is going on?
Nelson amerudi.
Of course I can clearly see that. Swali langu ni mbona?
Come on.
Mbona Amanda baada ya kukudhalilisha usiku wa kuamkia leo? Really?
Rudi tu nyumbani.
Do you know what? Both of you disgust. Mwajifanya marafiki ila nyote wawili mwajuana wenyewe kwa vilemba.
Hilo si kweli.
Wewe hapo Amanda. Wajifanya wataka sana kumsaidia rafiki yako wa utotoni, ila kile unachotaka ni ile akubali kutoka nawe kimapenzi, si ndio?
Hey, lakini huwezi linganisha hisia zangu na vitu za humu duniani.
Mbona basi ukampiga yule mwanadada?
Unasema nini?
Lakini hufai kumuongelesha hivyo dada yako.
Mbona eti you ain't no saint either. Unakuja hapa kujifanya rafiki yake ili aweze kukupandisha ngazi ndo mteme, si ndio?
Hilo sio kweli.
You have no idea, do you?
What?
Kwa hivyo hujui kuwa Amanda anawauza wasichana wadogo kwa wababa ili aweze kupata what?
Saumu!
Unamaanisha?
I said what I said.
Nelson, si kweli. Please, I can explain.
Hapana, sitaki mambo yako. Sitaki mambo yako.
Saumu, nini?
Tunafanya kazi. Sitaki mambo yako. Please.
Nelson, please. Let me explain. Saumu.
Usinishike please.
Nelson, please. Kichwa mbaya.
Sikujua hivyo ndo unafanya.
Nelson, please, naomba nisamehe.
Mwache. Sitaki mambo yako.
Shida yako nini wewe? Nelson.
Mfuate.
Cut.
Ni mke wako Sofia ndiye amekuta.
Haya. Haya. Hiyo kichwa ikuwe ndani kichwa. Haya.
Hey, Tony.
3 2 1 action.
Nimefanya nini jameni?
Nelson.
Nimefanya nini?
Kuja tuendelee.
Tuendelee nini?
Bado ni mapema baby. Kuja tulale.
Niache.
Nikuache tena. Ah, njoo.
Tuendelee nini? Niache.
Nelson, acha kujifanya. Maji yashamwagika. Stop pretending as if you didn't enjoy it.
Kwa hivyo nia yako ilikuwa hii. Ndio maana ukanipatia kinywaji.
Wewe rudi kwa bed.
Itakuwaje? Ai Sofia.
Sofia?
Niache niende tafadhali.
Sofia?
Niache niende.
Aya.
Hi guys. Shoot imeisha.
Pole Classic hapa kijana.
Wasanii wa kulipwa. Hao ni wasanii wa kulipwa.
Yeah. Good morning.
Washalipwa sasa ni kuenda stage.
Sasa leo nitafute.
Subscribe.
Subscribe.
Wako in the middle of nowhere.
Lost in the jungle. All this for acting. Oh my This is passion.
Bana.
Passion fruit.
Passion is. Kaput.